Sikia hiyo sauti na tumemjibu. Mwingine tuendelee ndio tumalize.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa wale hawanijui mimi kwa majina ni Mary. I love Jesus as my savior and I walk with Jesus. I trust his word. He's a wonderful man. Kwangu tuko salama na watoto wangu na bwana wangu wako salama. Naona Mungu ametuwezesha, ametukomboa.
Hallelujah.
Ingawa huku ushago, my parents has been sick for so long, but leo jana tulipigiwa simu, babangu amekuwa mgonjwa for it's now 4 days tangu agonjeke, lakini hajawahi kutupigia simu.
Oh my God. Oh yes.
Sasa ni kama jana alilemewa akatupigia simu.
Oh God.
Sasa kuna do ingine natakikana, lakini alikimbizwa hosi leo.
Oh God.
Lakini najua ukiwa na Bwana hawezi kukuacha.
Yes, Lord.
Hata kama unapitia mateso gani, those are just temptation and they come and they pass. Kwa sababu hata Yesu alijaribiwa, lakini alipita hayo majaribu.
In Jesus. Yes, Lord.
Hata sisi haya ni machache tu mbele ya Bwana, sisi tutavuka na hata yeye mwenyewe atavuka, ataponya kwa uwepo wa Bwana.
Hallelujah. In Jesus' name.
Na nikiwaacha, wacha tutumikie Bwana na tuzidi kuabudu Bwana kwa haki na ukweli.
Hallelujah.
Ni hayo machache tu ninayo. Hayo.
Amen. Thank you. Mpigieni sister makofi kwa sababu pia ametoa ushuhuda wake pasipo matatizo yoyote in Jesus name. Pia tuko na kijana hapa, kijana wangu kuja utoe ushuhuda, come here. Yeah, you cannot be left out as if you are not there. Chukua microphone. Sema venye ulimaliza shule, ilifungwa iko aje? Hebu tuendelee, endelea. Umeogopa kuongea? Aya basi, kwa sababu hakuna wenzake anaona aibu, wacha akae. Na mimi napenda kijana mjasiri ambaye anaweza ongea, inakuwa mzuri. Mungu atamsaidia next week. Okay, all right now, wacha na mimi niseme asanti kwake Mwenyezi Mungu. Mungu ametusaidia, ametupa uweza na nimeona mkono wa Bwana wiki hii kwa sababu ya kupata wenzangu ambaye mumehusika pamoja nami ili tuweze tukaabudu Mungu tukiwa pamoja in the mighty name of Jesus. And I want to say that thank you for the Lord for the whole week, and that is my testimony. And the whole week I've never seen anything wrong. To me that I can say by this time. Only I can say that the Lord is with me, He stand with me, and nimeona Mungu akinijalia kwa kila jambo ambapo natarajia. The other thing ambayo nataka niseme pasipo kusahau, kuna wamama wanne, sema wamama wanne. And these mothers are very powerful women in the mighty name of Jesus.
Amen.
As I believe in my heart, I don't want to call their name here, but I believe that when they will listen to my voice there in our YouTube, they will know that prophet is talking about me, about me, about me, about me, because there are four of them. Praise the Lord.
Amen.
Na hii wamama wamesimama na mimi sana. I love these mothers. Ninawapenda sana. Ninawapenda. And as I speak something to them, immediately wakipata message, lazima wa make sure that wame reach out. Ili nijue ya kwamba tayari wameisikia kilio yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So as we are in this church of Real Power of the Holy Spirit Ministry, I pray that all the time when we are praying, we should remember these four mothers. These four mothers. We must remember them so seriously. And I speak thee because the Bible says in the book of Matthew, once a time Jesus speak about Mary Magdalene. Hallelujah. And he said that that is a wonderful woman. Ambapo wakati wote when we preach gospel, we should not forget about her. And I believe this is why I also speak about these four mothers. They are powerful mothers, and they are not in Kenya by this time. By the way, they are ladies from Kenya, but they stay outside. One is in America, one is in USA. I don't know if USA in America, I don't know, but I think. And the other one ako katika Iraq, and the other one ako pande wa Lebanon. Praise the Lord. So hii wamama wanne ninasema ni wamadha ambaye wamejua real power ni kanisa yao, Na mahala popote walipo, I believe once a time when they come in Kenya, nitataka kujua mtu katikati yao akifika anieleze, "Prophet, I'm now in Kenya," na nitajaribu sana my best as I can to make sure that amefika hapa kanisani. So wakati nitakaposema habari yake mtajua this is the one of the lady that I've been talking about, right? Na itakuwa ni jambo ambayo tuta appreciate both of us. So pray for them. If you are there, you are praying, remember them. Sitaita majina yao ndio mwajue majina, lakini ninataka tu mkiomba mkumbuke wamama wa ine. Yes, does not mean that I'm not praying for everyone. I pray for everyone, everyone in my WhatsApp. But the Bible says, God is God who created us all. We all are the creations of the Lord Almighty in His hand. But the Bible tells me one thing, that only those people who serve the Lord, only those people who obey the will of God and they serve the Lord without fear, that's the people that the Lord is watching so much. Amen. Kwa hivyo hata mimi pia ninavyoombea watu wengi na kadhalika na kadhalika, ndiyo sikatai, lakini hawa wanne na ni wamama, ninaomba sana Mungu awajalie na chochote ambapo kinaweza kuwasumbua, Mungu aingie katikati na Mungu aikumbuke uzuri ambaye wananitendea, uzuri tu ambaye wananitendea, ili Mungu awabariki sana na watoe katika tatizo na vitu, any situation, all right? We have good situation and we have bad situation, really? Ama ni aje? Si ni kweli? So kwa wakati wote bad situation imeruhusiwa kufika katika maisha yao, Mungu aiondoe na ilete situation which will help their heart and iwapatie nafasi ya kuwa na ulisema modification? Motivation in the mighty name of Jesus. Thank you so much. I remember, sometimes when you touch me something, I can't forget about it. I will remember in the mighty name of Jesus. May the Lord bless you both. Mahali popote mlipo mkisikia ushuhuda yangu, hiyo ndio ushuhuda, na Mungu awabariki katika jina la Yesu. Na tuseme amen.
Amen.
Thank you so much. And I don't want, all right, I will not take a lot of time here. I want only to go to the Bible immediately. And if you are there, you can open the Bible with me. And last Sunday I speak about a message here to tell our people why the Lord creates you. Yeah, amen. And I believe that bado hata na leo nikiwa nitaguza kwa nini Mungu alikuumba, uwe tayari kuipokea. Na wakati utakapopokea na Mungu atakubariki sana, kwa sababu Mungu ako na lengo, ako na lengo na wewe. Bwana asifiwe. Na pasipo mambo mengi ambaye nitataja, nitaingia kwanza kwa andiko moja hapa ambapo Bwana ameniruhusu niguze leo, na pia nitarudia kwa ile maneno ambaye nilisema ya kwamba nitawafunulia kwa nini Mungu aliwaumba. And that book is in the book of Job. You can open your Bible in the book of Job, chapter 1 in verses 1. I believe that is where we want to start today. And I believe that there's something that we are waiting to see in this month. Hii ni mwezi inaitwa mwezi wa Hello? Aya, mmesahau. Si kesho kesho hapa mtaanza kueleza mabwana zenu tunataka nguo, sijui nini, Christmas, whatever, sikukuu ya Pasaka. Hii ndio mwezi ambaye tuko katika hali ya Pasaka, si ni kweli? Yes, kwa hivyo sitasahau pia kuguza Pasaka kwa sababu Pasaka pia ni siku muhimu ambayo tunaelekea. Na Pasaka ilikuwa ni kuhusu nini? Wangapi wanajua Pasaka, siku ya Pasaka? Pasaka ilikuwa ni kuhusu, mumesahau? Siku Yesu alizaliwa ama alikufa? Asante, Bwana wa majeshi apewe sifa. Alright, fungua katika kitabu cha Job and let us be serious now. We should take time and open the Bible. Somehow mnanikoseanga kitu kidogo. Na nikiangalia kwa YouTube ninakosewa. Nikisema tuseme amen, wewe sema tu amen alafu nyamaze. Kwa sababu kusema tu amen si ngumu. Si ni kweli? Number 2, nikitaka kusomewa Biblia, soma Biblia vizuri. Kwa sababu kuna wengi wanaotizama na wanaosikiliza na wanataka kujua hiyo andiko. And wakati wote tunapomaliza hii, our cameraman, you must make sure that you put the Bible in those books that we read, all right? Hizo tu ndio naweka hapo mbele, alafu nasema kwamba even if Unapitia hii kama mambo ambayo tunataka kusoma hivi, unasema ya kwamba kumbuka hapa na hapa na hapa, only that, then unarusha hiyo na watu waweze kulijua katika jina la Yesu. Fungua Job, kitabu cha Ayubu, Kiswahili nasema namna hiyo. Na ukipata soma mstari wake ya kwanza, aya ya kwanza, na umalize katika aya ya 4, kisha baadaye tutasonga mbele. Na ukisoma usome vizuri ndio cameraman aichukue katika njia nzuri. Kama umepata soma na sisi.
Ayubu 1:1 inasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Inasema
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Hilo ndio neno la Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haya, na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asanti kwa sababu ya neno lako ambaye tumelisikiza, na nina imani ya kwamba kupitia hiyo neno Bwana, mambo mengi ambayo tutaizungumza kuzihusu kulingana na revelation utakaotupatia leo itatuokoa na itatupatia amani, na kwa kila moja ataishi vizuri kwa sababu ya neno hii. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
If you have the Bible in English also you can read, because I have some people hawasikii Kiswahili katika my YouTube.
Job chapter 1 verse 1 says, there was a man in the land of Uz, whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil. And there were born unto him 7 sons and 3 daughters. His substance also was, sorry, his substance also was 7,000 sheep and 3,000 camels and 500 yoke of oxen and 500 she asses and every great household, so that this man was the greatest of all the men of the East.
Thank you. Tumemaliza namba 4.
4. And his son went and feasted in their houses, everyone his day, and sent a call for their 3 sisters to eat and do drink with them. And that's the word of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba umesikiliza habari hiyo kwa njia mzuri, na Mungu ambaye amezungumza nasi katika kitabu cha Job ni Mungu ambaye ako na sababu ili ujue wewe ni nani pia mbele yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imezungumza nasi katika hilo andiko ikasema vizuri sana, palikuwa na mtu mmoja nchini Usi aitwaye Ayubu. Mtu huyu alikuwa mwema na mnyoofu, mtu mcha Mungu na mwenye kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo ninazungumza kuhusu Ayubu ambaye ninataka nibadilishe iwe ni wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ninamaanisha nini ninaposema haya? Biblia ambaye tunalisoma inatulinganishia mambo ambaye yalifanyika ili tuwe na moyo wa kuwa na imani ya kwamba inawezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunaongozwa na neno hii kuhusu Ayubu, Ayubu alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu kama neno linavyosema, na ikatamkwa vizuri nchi ambapo alikuwa na mahali alikuwa anaishi. Bwana asifiwe. Haina namna yoyote ya kutenganisha Ayubu na wewe siku ya leo, kwa sababu hata na wewe siku ya leo uko nchini Kenya, Na hapa umeishi mahali pengine uko Dandora ama mahali pengine uko Lakisama. Bwana asifiwe.
Amen.
And ukiwa hapa Lakisama ama ukiwa Dandora ama ukiwa Kayole ama ukiwa upande wa Githurai, yote hii ninataka nikulinganishe leo na Ayubu. Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mwema, mtu mcha Mungu, mtu asiyetaka kutenda matendo ambaye hazimpendezi Mungu yake ambaye anamcha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa ndipo sababu Biblia nasema, na wakati wote hii Ayubu alikuwa ni mtu ambaye amenyenyekea. Alikuwa mnyoofu, mnyenyekevu, mwaminifu, anayeamini ya kwamba ni lazima achukue jukumu zake za kunyenyekea chini ya baba yake aliyemuumba. Biblia nasema ya kwamba hapo ndipo palikuwa huyu Ayubu alikuwa na watoto. Bwana asifiwe. Na pasipo watoto alikuwa na mali kama kondoo, alikuwa nayo kondoo 7,000.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii inamaanisha kwamba Ayubu kwa kumcha Mungu kwake na njia ya ukamilifu na njia ya amani, Mungu alimwezesha Ayubu kuwa na vitu kama kondoo ama wanyama. Amen. Na hizi wanyama Mungu alikuwa anazilinda. Mungu alikuwa anampatia akizilinda. Sijapata habari ya kwamba kila kondoo alikuwa anazaa mara ngapi kwa siku, ama alikuwa amepata kondoo kiasi gani, ama punda kiasi gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nimesikia zilikuwa ni 7,000. Na kati ya hizi kondoo inamaanisha kwamba zilikuwa zinazaa zikiongezeka. Namna hii ninavyoleta kwako wewe ambaye unaamini Mungu siku ya leo. Unachukua jukumu lako kila wakati ukikuja kanisa hii, ukisema kwamba ni vyema niende nitafute uso wa Bwana ambaye yeye ndiyo Mungu wangu na mimi ninataka niwe mnyofu machoni pake. Kuwa mnyofu haimaanishi kwamba utakuwa ukitembea akiwa kila mtu anakuona umeweka mkono zako chini ama unaangalia chini ama uangalii mtu ama uongei na watu. Hapana, kuwa mnyofu ni roho yako mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho yako ikiwa mnyofu, matendo yataonekana hata kwa uso yako, hata kwa kujitolea kwako, hata kutembea kwako, hata kucheka kwako. Bwana asifiwe. Na hata kubariki wengine, wewe utaonekana mtu mnyofu mbele yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Praise Jesus. Na hivi ndivyo Ayubu alikuwa.
Amen.
Alikuwa ni mtu wa namna ile. Ninaongea kuhusu habari ile ndiyo nikuletee wewe ambaye ndiyo Ayubu wa siku ya leo. Tulifundishwa na Ayubu ndio nasi tuwe kama Ayubu. Ayubu alikuwa amepitia yale mambo yote, hata nasi tuwe kama yeye. Ndio sababu imeandikwa katika kitabu hii, ikaandikwa Job, praise the Lord, ama Ayubu kwa Kiswahili, ili nasi tuamini ya kwamba alikuwa mwanadamu the same like we today, ambaye alikuwa anatembea katika dunia hii, alikuwa anaishi katika dunia hii, na alikuwa anaona vitu vyote katika dunia hii.
Amen.
Hata hivyo hizo vitu vyote hazikumstopisha kuendelea kumshukuru Mungu wake ama kuamini kwa chini ya miguu ya Mungu wake. Alizidi kunyenyekea, alizidi kuinuliwa na Mungu Baba, alizidi kubarikiwa. Na hata kama zile vitu vilikuwa vinafanyika, Ayubu hakuonyesha moyo wa kiburi. Hakuna mahali alionyesha moyo wa kiburi kati kwa sababu ako na punda nyingi ama ako na ngamia nyingi ama ako na wanyama ambaye imefika 7,000. Hebu kumbuka wanyama 7,000 sio wachache, sio vitu kiasi tu hivi hivi, walikuwa mingi. Bwana asifiwe. Lakini hiyo yote haikumaliza moyo wa Ayubu awache kumwabudu Mungu ati kwa sababu ako na wanyama mingi ama ako na pesa mingi ama ako na vitu vingi ambapo anaona haziwezi isha. Sasa akae tu akinyamaza akitulia kwake na aendelee na kufanya vitu vyake. Hapana, Ayubu bado Biblia inasema kwamba alikuwa mnyofu mbele yake Mungu wake, alikuwa mtiifu mbele ya Mungu wake, alikuwa mwaminifu mbele ya Mungu wake. Hivi leo nataka nikwambie na wewe, huende kawa maisha ambayo unakaa siku ya leo, Mungu amekubariki na kitu, Mungu amekubariki na magari, Mungu amekubariki na watoto, Mungu amekubariki na chakula, Mungu amekubariki na pesa ambapo uko naye mingi. Usionyeshe moyo wa kutoenda kuabudu Mungu kwa sababu sasa umepewa vitu vingi. Usiondoe unyenyekevu wako mbele ya Mwenyezi Mungu ati kwa sababu sasa wewe uko na mali sana. Usiondoe uchu ama kiu ya kutamani kusikiza neno la Mwenyezi Mungu ati kwa sababu uko na vitu vingi sasa unataka tu kae chini. Hapana. Chukua moyo wako na unyenyekeze mbele ya Mungu ambaye alikuita na akakuokoa na amekujalisha na zile vitu ambapo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tunaishi tukisema hatuna chochote, lakini nikiingia kwako nitapata kuna vikombe, huko na vikombe za plastic, huko na vijiko zile vizuri, huko na masahani zile za mawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na masufuria kwa nyumba yako, uko na gas kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko na viti ambayo unakalia, uko na vitambaa ambayo unatandika kwa meza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pia bado uko na vitu ambaye zinaitwa mabeseni na mandoo. Hizi ni mali ambaye Mungu amekupa. Usione ni kana kwamba hauna chochote. You have something. Na kwa wakati uko na zile vitu, zidi bado kumcha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kubadilisha kutandika nyumba yako kwa kila siku, manake uko na vitambaa za kuzitandika. Unaweza kubadilisha nguo kwa kila siku, manake Mungu amekubariki uko na nguo za kuvaa. Unaweza kubadilisha viatu kwa kila siku, Mungu amekubariki uko na zile viatu unavaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kubadilisha namna ya kuumba kichwa, yani kutengeneza, kusokota nywele yako. Unaweza badilisha kwa kila wiki, ni kwa sababu Mungu amekupa uweza. Hallelujah. This is something that we must speak about, ili ujue ya kwamba hauko bure, si kwamba hujabarikiwa. You are blessed woman. Hallelujah. You are blessed man. Hallelujah.
Amen.
Because Mungu amekuruhusu uwe na zile vitu hizi. Hiyo ndio sababu ninataka niseme namna gani, hata kama bado unaona mahali ambapo uko hivyo, usikatae kumcha Mungu ukidhani ya kwamba hauna chochote. Uko na kila kitu. And as I speak thee, I believe that uko mzima pasipo magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can walk, you can run, you can dance, and all these things you are doing with the power of God. Hallelujah. Kwa hivyo wakati ambapo uko katika hiyo hali, nyenyekea na kumcha Mungu kwa hiyo hali ambayo uko nayo.
Amen.
Uende kawa uko na biashara, Mungu amekupa uwezo wa kununua ndizi, Mungu amekupa uwezo wa kununua sukuma, Mungu amekupa uwezo wa kununua nyanya, Mungu amekupa uwezo wa kuleta samaki, Mungu amekupa uwezo wa kuleta nyama ya kuuza, Mungu amekupa uwezo wa kununua matumbo ya nyama, uwezo wa kununua vitu zile za kuweza kuuzia wengine. Hiyo ni mali uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ninakubadilisha uwe kama Ayubu.
Amen.
Uangalia kwamba zile vitu uko nazo, nikianza kuzihesabu zitakuwa ni vitu vingi kiwango ya kwamba umebarikiwa. Na nataka niseme namna gani? Ishi mtu ambaye unanyenyekea chini yake Mwenyezi Mungu, hata kama hizo vitu viko na uko nazo, bado nyenyekea. Shukuru Mwenyezi Mungu, mpe Mungu moyo wako wote. Hebu soma katika mstari wa pili. Wa pili nasema namna gani?
Mstari wa pili inasema, kisha walizaliwa kwake wana saba.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba kisha wazaliwa wake walikuwa wana saba. Wana saba na wabinti watatu.
Na binti watatu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ishara ya kuonyesha kwamba huyu mtu amebarikiwa.
Amen.
Wewe leo uko na watoto, huende kaa uko na watoto watatu vijana, uko na msichana hata moja, huende kaa uko na wasichana wawili ama watatu, uko na kijana moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha kwamba umebarikiwa. Praise the Lord. You are producing something in the world.
Amen.
Even if tomorrow you will never be there, but something will remain ambayo itabaki kisifu Mungu Baba. Bwana asifiwe. It's not that itakuwa ni kitu tofauti, bali ni mwanadamu atakaye sifu Mungu Baba akisema mimi nitafuatana na tabia ya mama yangu, mimi nitafuatana na tabia ya baba yangu.
Amen.
Alikuwa ni mtu wa kumcha Mungu, alikuwa ni mtu wa upendo, alikuwa ni mtu wa kushiriki neno la Bwana, akiingia akiabudu Mungu Baba. Haleluya. Ni kwa sababu wewe pia unatembea ukimpeleka mahali pale, anaona unyenyekevu wako, anaona imani yako, anaona siku ya Jumapili inapofika unakuwa na kiu ya kwenda kuabudu Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba alikuwa na wana saba na wana wasichana watatu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba hii bado ilikuwa ni baraka ndani ya Ayubu. Inamaanisha kwamba Ayubu alikuwa na vitu vyote ambapo inastahili, kama ndiko anavyosema katika kitabu cha Genesis. Hebu nendeni mkaongezeke. Ayubu alianza kuongezeka akiwa na mali na anaongezeka akiwa na wana. Bwana asifiwe. Na hata na wewe Mungu amekuongeza, unaongezeka kimali, unaongezeka kiuzima, unaongezeka kiwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sioni ni kitu gani unafaa kulia na kusema kwamba Mungu hakuonekani. Sioni ni nini unaweza kukaa chini unasema kwamba Bwana akunyoshie mikono. Sioni ni nini hiyo ambapo inafanya wewe uone ni kana kwamba haujaabudu Mungu akakujibu. Mungu tayari hasa kujibu. The Lord has answered your prayer. The Lord has answered your prayer. So what we are supposed to do as if you are inside the church, to celebrate and tell the Lord, thank you God for what you are doing to our life.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Can you celebrate a little way if you are there?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Soma mstari wa 3 inasema namna gani?
Tatu inasema, mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000
Sikiza ya kwamba mahali yake nayo ilikuwa kondoo 7,000. Kondoo.
na ngamia 3,000
Naye ngamia alikuwa nao 3,000.
na jozi za ng'ombe 500
Na usikia kwamba jozi za ng'ombe pia alikuwa naye 500.
na punda wake 500
Tena punda wake alikuwa 500.
na watu wa nyumbani wengi sana.
Na watu wa nyumbani walikuwa wengi sana. Wewe saa hii Mungu akikubariki kidogo, ukiwa kwa nyumba yako hutaki watu wakutembelee. Hutaki watoto wako waongee na wengine. Hutaki watu wakuje kwako ukapike chakula wakule. Ukidhani ya kwamba your door it will remain empty without anything inside. You can't think about that woman ambaye alikuwanga mama ambaye hakuwa na chochote akiwa katika hali ya maisha. Bado Elijah alikuwa katika boma yake, na Elijah akamwambia kwamba nipikie chakula nile. Ni kwa sababu ya upendo wa kukaribisha. Unafikiri Mungu alichanganyikiwa kutuma Elijah kwa ile boma? Mungu alijua ni kwa sababu gani. Anajua ule mtumishi wa Mungu akifika kwa ile boma atakaribishwa, kwa sababu that woman alikuwa ni mama ya kukaribisha wageni. Hallelujah. The Bible says katika boma ya Ayubu palikuwa bado na wageni wengi sana.
Amen.
Watu wakuja tu na kuishi kwa Ayubu, na bado haikuwa anamaliza mali ya Ayubu. Haleluya.
Amen.
Leo nataka nikwambie, karibisha watu, tumia pesa yako kusaidia wengine, ambia wao pia waweze wakanunua chakula na wakule. Usione kana kwamba pesa yako itaisha. The Bible tells me that katika boma ya Ayubu bado palikuwa na mali mingi na watu pia bado walikuwa wengi kwa ile boma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inamaanisha kwamba alikuwa ni mtu wa kupenda kukaribisha wageni. Alikuwa ni mtu wa kupenda wengine. Hakuwa na madharau yoyote kwa sababu ako na punda 7,000. Nini? Ako na punda nini? Kondoo 7,000. Na ako bado na punda 500. Hallelujah. The Bible tells me about thousands and one hundreds. Which means this man was a blessed man. He was a blessed person like me today, Prophet Walter. Mimi naamini ya kwamba nimebarikiwa. Kama ni watoto, niko na watoto 9. Can you give my Lord a mighty hand as I speak thee? Without fear, I believe that.
Amen.
Niko na watoto 9 na niko na wajukuu pia. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Inamaanisha kwamba Mungu ameni bless. Give the Lord a mighty hand.
Amen.
Na hata pesa niko nayo kwa mfuko ambapo siwezi nikakosa kununulia mtu soda chupa moja tu peke yake. Hallelujah. And I'm not begging outside walking that I don't have anything.
Amen.
Nitatembea kama mtu ambaye ako nayo. Na nikihitaji kitu kwa mtu namwambia tu openly, nipatie kitu kama hii, my God will bless you also.
Amen.
Celebrate yourself.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So this man alikuwa na watu wengi sana. Alikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa naishi kwa boma yake. Ni kwa sababu hata mali bado alikuwa nayo. Andiko hainiambii kwamba Ayubu alikuwa na chuki watu wanapoenda kwa boma yake. Andiko hainiambii kwamba Ayubu alikuwa hakaribishi watu wanapoenda kwa boma yake. Biblia inanieleza ya kwamba hata wakati ile yote bado alikuwa na watu katika boma yake. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wake wale wote bado walikuwa wanakula na wanashiba.
Amen.
Wasichana wake wote walikuwa bado wanakula na wanashiba. Katika ile boma I think that ilikuwa chakula ikipikwa zingine zinabaki. Haleluya. Hata mende itakuja angukie, sisimizi itakuja angukie. Aina yote ya wanyama ambao wanatembea wanaotambaa zinaangukia chakula ya Ayubu kwa sababu food was there. Give my Lord a mighty hand.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nowadays we have so many people who say that I want to bless others. And when she bless you or he bless you, she sits down or he sits down, starts crying about what he gives you. Hallelujah. Anasema kwamba ningelijua singempatia, ningelijua singemuita, ningelijua singemwambia kuje kwangu, ningelijua hangeingia hapa. Uende kawa huyu ndio curse in my house. Oh my God. If you're worshiping the Lord like Job, nothing will curse your life.
Amen.
Can you give the Lord a mighty hand? This is something that's very much important. Hallelujah.
Amen.
Biblia inaniongelesha vizuri sana. Alikuwa bado ako na watu. Nenda nami katika mstari wa 4.
Ile nasema, nao wanawe huenda kufanya karamu
Inasema nini? Walikuwa wanafanya karamu kila wakati kwa sasa.
katika nyumba ya kila mmoja wao
Kila mmoja ikifika siku yake ya karamu wanaenda pale.
kwa siku yake.
Kila mmoja kwa siku yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because food is there. Jamani usiseme tu amen. Wewe hata nikikwambia ni uniite Jacinda kwako unaanza kufikiria ni anatakula nini kwangu. Today I want the Lord to bless you that you have a lot of food in your house.
Amen.
Even if I say that I'm coming katika boma yako, niambie tu come, prophet just come. Hallelujah. Maana yake Mungu atakupa kiwango ambapo utafanya sherehe kwa wakati wake. Utafanya sherehe yako, utafanya sherehe ya mtoto wako, utafanya sherehe ya bwana yako, utafanya sherehe ya mtumishi ambao umeita kwa boma yako. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema kwamba walikuwa wanafanya karamu kwa kila mmoja na wakati yake.
Kila mmoja na wakati yake.
Amen.
Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa analemewa kufanyiwa sherehe kwa sababu ati hakuna kitu mahali pale. So means that these people are not people who beg, and they are not people who cry. They are not people that say that this what we are using today it will be finished. No, they believe in the hand of God. Ah. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliamini kwa mikono ya Mungu Baba. Hata kama wanafanya karamu wanajua kwamba hawezi isha. Hata kama wanaendelea na shughuli zao wanaamini ya kwamba hakuna kitu kitamaliza. Ni kwa sababu Mungu amebariki boma yao. Songa na mimi na andiko kidogo. Inaendelea namna gani?
Inasema, nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Ehe. Sikia ya kwamba walikuwa ni watu wa upendo. Sikiza ya kwamba walikuwa ni watu wa upendo. When they are doing what we call, how do we call that nini in English? Please, can you read in the other side of English? Walikuwa wanaenda kuita maumbu zao. Soma hapo. Hamuko karibu na kitabu ya English. Oh, number 4. Oh my God. Hakuna?
Number 4,
Hey.
it says, and his son went and feasted in their houses. Everyone his day, and sent and called for their three sisters to eat and drink with them.
Hallelujah.
Amen.
When they do ile karamu yao, glory to the name, wanaenda wanaita the other.
To feast.
Hallelujah.
Amen.
Ili wawakaribie pia wakule pamoja na wao. Which means these people are not people ambaye ni wachoyo. Hawakujua uchoyo ni nini. Hallelujah.
Amen.
Hawakujua uchoyo ni nini. Njia ambayo siku ya leo sisi tuko nayo. Ukiwa umenunua kaunga kamoja kwa nyumba yako, that is the bundle, one bundle. Ukinunua unga moja ni bundle mzima kwa nyumba yako. So you cry that hii unga ni kidogo, nikiita mgeni hakuna kitu kitabaki. Mwite akuje mkule ishe, Mungu is there. Mungu ako pale ataongeza ingine. Bwana asifiwe sana. Kama watu wa kina Ayubu walikuwa wanaitana, wanaita wengine ambao wakifanya maserehe zao wanawaita pia wanashiriki pamoja. Bwana asifiwe. That's what we want to do when we are inside the church.
Amen.
No matter these people, they are coming in which type of churches outside there. Just call them, tell them we are ready to, we want you to visit us. Hallelujah. Mwambie njoo tumepika karamu, kuja tule, kuja tusikize neno. Kuna neno nabii amepewa, tuingie pale tusikie hiyo neno. Neno ambaye Mungu amepatia nabii siku ya leo. Na ukumbuke kwamba ni nabii mmoja sana peke yake katika Lucky Summer. I believe there are so many prophets outside there, but in Lucky Summer is only one prophet called Prophet Walter. Can you give the Lord a mighty hand about my prophecy?
Amen.
Hallelujah. Hii ndio sababu unapoitana pale nje, mwambie tu ninajua wewe ni wa Katoliki, sikatai.
Amen.
Ninajua ya kwamba wewe ni wa SDA, sikatai. Ninajua ya kwamba wewe ni Muislamu, sikatai. Ninajua ya kwamba wewe ni mtu wa Orthodox, yes, sikatai. Lakini njoo. Njoo tuungane pamoja usikize ile machakula nzuri ambayo Nabii Walter amepewa. Haleluya. Wana wa Ayubu walikuwa wanaitana. Wakishaandaa chakula wanaitana. Wakishaandaa chakula wanaitana. Wanasema njooni tushiriki pamoja katika hii ushirika ambao tuko nayo siku ya leo, ama sherehe ambayo tuko nayo siku ya leo. Hivyo ndivyo neno la Bwana linanikumbusha hapa ya kwamba ni vyema tuite wengine bila kujali ni wa kanisa gani. In this world we are not for belong to another church. Give my master mighty hand. We are belong to the Lord Almighty.
Amen.
He is the Lord that created us, and now we are here. Good church is church of Jesus. A good church is a church of Jesus of Nazareth. Can you celebrate there if you are there? Napenda ucelebrate because hii kitu napata mambo yako.
Amen.
Ukifunga mdomo hii kitu haitapata kama kulikuwa na watu church. It looks like only one person in the church, which is very wrong. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio sababu muingegi kwa YouTube.
Amen.
Hata msea hamfai, mnaangalia vitu vingine, lakini ya kanisa lenu kuingia tu kwa YouTube muangalie ili msea muongeze, hakuna. Glory to the name of the Lord.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Biblia inasema kwamba walikuwa naitana, wanakaa pamoja, wanashiriki food pamoja. Ita mwingine hata kama yeye ni wa Katoliki. Ita mwingine hata kama yeye ni wa Orthodox. Oh, hallelujah. Ita mwingine hata kama yeye ni kafiri. Ita mwingine hata kama yeye ni Muislamu. Talk to her or talk to him. Mwambie tu just come. There's a good food in our ministry. Mahali tunashiriki pamoja na Yesu Kristo anayeshuka na kuingia. We don't have church. Church is not building. Church is a human being, me and you. So when you talk to somebody outside there, you are a church that speaks to somebody to come and we listen to the word of God. Are we here today?
Yes.
All right, that's what the boys of Ayubu have been doing. Continue with that message. Can you read?
5.
Yeah, tano inasemaje?
Basi Ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia,
Ilipofika siku ya karamu zao ilipotimia, one of the day, even if you are doing things, but one day can come something difficult or different.
Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Yes. Praise the Lord.
Amen.
Sikia ya kwamba Ayubu alikuwa ameamuka mapema one day. One day akaamuka mapema na akaandaa sadaka takatifu, akaiweka tayari kwa ajili ya watoto wake wote venye walivyo, ili aisongeze mbele yake Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu anajua watoto wake lazima watakase. Why am I speak about kutakaswa? Ni kwa sababu gani? Kama wewe uko na watoto na uwaombeangi, eh? Wewe uko na watoto lakini uwaombei, huwatakasi, huwapeleki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtoto akiwa na ugonjwa tu kidogo, kichwa kimuuma, unaanza kulia. Mtoto akiwa na ugonjwa, pengine ulimpatia tu chakula mzuri, mtoto anaumwa na tumbo, unaanza kuwaza, hii mtoto wangu amerogwa. Ukiona mtoto amedhoofika tu kidogo, huyu mtoto anaenda kukufa. That's your thinking. Because haunanga wakati wa kuchukua mtoto na kumtakasa na kumdedicate in the hand of the Lord Almighty like Job.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema kwamba Ayubu anatoa vitu vyake kama ipasavyo. Anaenda kuitakasa watoto wake kama moja kwa moja. Desturi yake mtu mcha Mungu, desturi yake mtu mwamini kwa Mungu, desturi yake mtu anajua kwamba maisha ya mwanadamu haiwezi kuwa kwa sababu ya daktari tu wa nje, haiwezi kuwa kwa sababu ya madawa, haiwezi kuwa kwa sababu ya miti shamba, bali itakuwa kwa sababu ya jina la Yesu, neno litokalo kwa kinywa chake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ayubu anafanya nini? Soma na mimi.
Inasema
Inasema
Ayubu kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa
akaamuka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketeza
kama hesabu yao yote ilivyokuwa.
kama hesabu ya hao watoto wake wote ilivyokuwa.
Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Ayubu akasema, hawa wanangu wamefanya dhambi kwa kufukuru Mungu.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Piga Yesu makofi kama uko hapo ukisikiza ila neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tumezaa watoto, kazi yetu ni kusema mtoto wangu amenishinda, mtoto wangu amenishinda, mtoto wangu ameingia kwa anasa, mtoto wangu anaingia orodha wa Koinange Street, mtoto wangu anavaa nguo fupi, mtoto wangu sijui ameweka tattoo. No matter with those things you are talking about. Kama we ni mtu mwerevu kama Ayubu, enda utoe sadaka ya utakaso. Toa sadaka ya utakaso. Enda kwa Mwenyezi Mungu mwambie Baba, nimeleta watoto wangu mbele yako. Enda kwa Mwenyezi Mungu mwambie Baba, nimeleta jamaa yangu kwa mbele yako.
Amen.
Nimeleta sadaka hii Baba, watakase, kwa sababu ninachojua wametenda dhambi. Which means Job was not a sinner. Can you give the Lord a mighty hand as I speak this?
Amen.
Hallelujah. Job was not a sinner.
Amen.
Lakini watoto wake walikuwa anajua yeye mwenyewe kama Job wamemwasi Mungu kwa sababu ya kutomucha Mungu. Hata mimi niko na watoto na uende ikawa watoto wangu hawaendi kanisa kama siku ya leo. Hata mimi niko na mabibi na uende kama mabibi yangu hawaendi kanisa wote kama siku ya leo. Uende kawa niko na jamii lakini wote waendi kanisa siku ya leo. What am I supposed to do about them? Hallelujah. Ni nini nafaa nifanye kwa niaba yao?
Amen.
Lazima nisonge mbele ya Bwana kanisa takatifu. Lazima niende mtu ambaye amejitakasa. Lazima nisogee mtu ambaye nimejitakasa, ili maombi yangu yafike mbele ya Bwana ikimwombea watoto wangu dua, wawe watoto wa kumwamini kwake Mungu Baba, ili Mungu awasamehe.
Amen.
Hii ndio sababu Job alikuwa anapeleka sadaka la kutakasa watoto wake kwa ajili watoto wake wametenda dhambi, na Ayubu alikuwa anafanya hivyo kwa sababu anajua anayeweza kutakasa watoto wake sio dawa, sio mali ambaye ako nao, sio vitu ambayo amejaza kwa boma yake, bali ni Mungu anayejua na aliyewaumba.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kama uko hapo. Songa na mimi na andiko takatifu.
6.
6 inasema namna gani?
Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu
Ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu.
walikwenda kujihudhurisha.
Nyamaza hapo kwanza. Piga Yesu makofi kama uko hapo.
Amen.
I don't know if you listen to my message first. Imesema kwamba Ayubu anatakasa watoto wake, ama sio hivyo?
Naam.
Na mali na vitu ambapo hakuna. Unajua tunasoma hizi andiko na kama uko mbali huwezi understand. Utabaki tu bure.
Na mimi nashukuru Mungu, neno linasema kwamba kuna wengine watabaki na wengine wataenda. Wacha ifanyike kama neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't preach that everybody will listen to your preaching. Just preach because you know you are preach to yourself. Glory to the name.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba na hapo kwanza Ayubu akatakasa watoto wake. That was number what? 6 or 5?
Number 5.
Number 5. Akawatakasa na sadaka takatifu. And now here tunapata, all right, what am I saying? Ni kwamba siku moja Ayubu akachukua jukumu la kutakasa watoto wake. Si ni kweli?
Naam.
Aya, number 2, siku moja wana wa nani? Hebu read the hapo ndio tena usome tena.
6 inasema, ilikuwa siku moja
6 inasema ilikuwa tena siku moja
ambao hao wana wa Mungu.
ambao hao wana sasa they are not the sons of Ayubu. Mragona lwete ni Nyasaye wa moia.
Amen.
Piga makofi. Aken buwinjo gik mayalogi. Buwinjo gi adier. Muma wacho maler ni chieng' moro achiel Ayubu nofwenyo ni nyithinde joricho. Wawach gi dholuo ok uwinji. Kiswahili ok uwinj kara. Ofwenyo ni nyithinde gin joricho nyaka ogolnegi sadaka matakasagi. To mowacho ne gin nyithi Ayubu. To koro odiechieng' moro achiel to ni nyithind Nyasaye. Ayawa yawa. Koro ogolgi kuom Ayubu nikech osetakasagi. Yesu. Yesu. Thank you Lord. Soma tena ndugu yangu.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda
Sasa ilikuwa tena siku moja hao wana wa Mungu, sasa si wana wa Ayubu, ni kwa sababu wameshatakaswa.
kujihudhurisha mbele za Bwana.
Walienda kujijumuisha mbele ya Bwana.
Shetani naye akaenda kati yao.
Alafu mahali pale tena shetani pia akaona.
Akaenda kati yao.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba Mungu hata siku moja Mungu usianitoe tu hapa Kenya niende nihubirie hata wazungu tu. Hata ibadilishwange tu na mtu mmoja. Because in Africa I don't see people who believe in the Lord. Hakika nawaambia vyola uongo. Anitire gik moko makayalo to miyoga chunya bet gi mor mar ng'eyo ni kar ok an dhano ma kawaida. I'm not the same. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni koro chieng' ma ochakre Monday initiyo, Tuesday itiyo, Wednesday itiyo, Friday en na tich, Saturday en na tich. You don't push yourself to be holy in the hand of God.
Amen.
You don't push yourself. Huendi peke yako uwe mnyenyekevu. Ndio ikifika Sunday like today, wewe sasa tena sio watu wa kidunia, wewe ni wa Mungu.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inanipendeza. Asante Yesu. Biblia inasema na siku moja, haleluya, hao wana wa Mungu wakaenda kufanya nini?
Amen.
Sherehe mbele ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo shetani pia akaona, akashiriki pamoja na wao mbele ya Bwana.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Shangilia na useme amen.
Amen.
Nasema shangilia na useme amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba na hapo ndipo siku moja wakaenda mbele ya Bwana. Nini ikafanyika? Soma andiko bro.
Haya, naanza 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Ilikuwa siku moja Haleluya.
Shetani naye akaingia kati yao.
Shetani pia akaingia kati yao.
Bwana akamuuliza Shetani.
I thank this man called Job. Ninashukuru huyu mtu anaitwa Mungu na Ayubu. Sema ndio.
Ndio.
Sema tu ndio.
Ndio.
Nashukuru huyu mtu anaitwa Job.
Amen.
Wakati watoto wake walikuwa wenye dhambi, alijua. Hallelujah. Job knew that my daughters and my sons are sinning now. And what am I supposed to do? Ni kwenda kuwatakasa na sadaka takatifu mbele ya Bwana. It was one day. And another one day, hallelujah, wakishatakaswa ikapatikana waende wafanye sherehe mbele ya Mungu Baba.
Amen. Amen.
Na wakati ambapo walikuwa mbele ya Ayubu wakafanya dhambi, Ayubu akaona shetani ambaye maingilia maisha yao, Ayubu akatoa mali yake iwe sadaka ya kutakaswa.
Amen.
Na baada ya hapo Mungu akaitikia sadaka ya kutakasa kwa watoto wa Ayubu, akabadilisha watoto wa Ayubu wakaitwa wana wa Bwana.
Amen.
Lesheko rabatose na kabayanda rabo.
Some days back, I preach to people outside, and I tell them some people, they don't want to speak in tongues. Why are they not speaking tongues? And that because they don't want to call the name Jesus 100 times. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
To speak in tongues is not something easy. And nobody will listen for what you are speaking about. Oh my God. Only God Almighty. If you believe in the hand of God and you call the name Jesus 100 times, oh, you will speak in tongues.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakafika mbele yake Mungu Baba baada ya kutakaswa na Ayubu akafukuza shetani aliyokuwa ndani yao na utakaso kutoka mbele yake, na akaipelekea Bwana na akaitikia. Naye wakaenda mbele ya Bwana, wakienda kufanya sherehe yao. Walizoea mambo ya sherehe, walizoea mambo ya sherehe. Sherehe yao sasa ikawafikisha mbele ya Bwana. I want to tell you today, my daughter Jacinta, kukaribisha wageni, utaendelea kukaribisha wageni mpaka utakaribisha Jesus. Sijui hiyo ulimi inatereza kwa nini?
Amen. Amen.
Hiyo limi inatereza kwa nini? Shindwa hiyo pepo. Nasema kukaribisha wageni ambao utazidi kufanya, one day utakaribisha Yesu kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na utaendelea kuwa na Yesu pale Meri, na utaona Yesu akiwa pamoja nawe kwa sababu ya upendo na kujitakasa mbele ya Bwana.
Amen.
Ilifanya wana wa Ayubu wakatakasika mpaka wakafika mbele ya Jehova Bwana. Na hapo ndipo shetani akaona wivu. Sema akaona wivu.
Akaona wivu.
Akaona wivu.
Akaona wivu.
Aling'ang'ana na watoto wa Ayubu mpaka Ayubu akajua peke yake ya kwamba watoto wangu wameacha Mungu, wanafanya dhambi. Ayubu akachukua mali yake akaitoa kama sadaka takatifu na Mungu akakiitikia. Na sasa watoto wa Ayubu, sio kwamba Ayubu aliwatuma waende mbele ya Bwana. The Bible says, na siku moja. Say one day.
One day.
Say one day.
One day.
Nitapatikana mbele ya Yesu Kristo.
Nitapatikana mbele ya Yesu Kristo.
And I don't know if I will forget what I was supposed to tell him. Hallelujah.
Amen.
Nitakumbuka ni nini kimenisumbua kwa muda mrefu, nitamwambia Yesu anitendee.
Amen.
Shangilia kidogo kama uko hapo na useme ye, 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 ye.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Na hapo ndipo shetani akapatikana mbele ya wana wa Bwana.
Bwana.
Sasa sio wana wa Ayubu tena, wana wa Bwana. Ama mimi nasoma vibaya?
Ndio.
Si ni hivyo ndio imeandikwa? Hayasonga na andiko.
7 inasema, Bwana akamuuliza Shetani.
7 inasema Bwana akauliza shetani. Sasa sikia sasa, wana wa Bwana wamekuja mbele yake sasa, sio wana wa Ayubu wamekuja mbele yake, wana wa Bwana wamekuja mbele. I thank God when you listen and you sit in the presence of the Lord Almighty, even if devil is disturbing you, even if devil walk with you, even if devil has reached with you in this position, hallelujah, there's a man who will guide, who will answer the devil a question, and will tell the devil, this is not your time to be with my daughters and my son.
Amen.
Malasheke tarabo. Give the Lord a mighty hand if you're there and you celebrate.
Amen.
Celebration hata mnashindwa kwani, lakini nikipata wewe ukipiga kelele kwa plot, nitakuacha siku hiyo. Kama hapa umelemewa, na ninasema nikiwa mbele ya runinga.
Amen.
Hey, hiyo siku tu I will close your door in the mighty name of Jesus. Because how can I be in the front of my father and I cannot celebrate? Alafu nikiwa kwa mashetani natoa kicheko ambapo kila mtu anasikia mpaka kwa floor. Shindwe pepo in Jesus name.
Amen.
Makofi kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Songa tena na hiyo andiko inasema namna gani?
Bwana akamuuliza Shetani.
Bwana akauliza Shetani. Sasa hebu sasa tizama, Bwana anatetea. Wana wa Bwana wamefika karibu na yeye, na hapa ndipo Shetani akaona uchungu, akatembea na wana wa Bwana na akafika na wao karibu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So maandiko inasema namna gani?
Umetoka wapi wewe?
Wewe umetoka wapi?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Hapo ndipo the devil get a chance to answer what the Lord is asking him na kusema,
na kusema, natoka katika zunguka zunguka.
nimetoka katika kuzunguka zunguka. I want to tell you one thing. The devil is rotating in the world. It's a normal thing that rotates and has nowhere to sit. Nasema tena, shetani anazunguka zunguka dunia na hana mahali pa kupumzikia, kwa sababu the Lord has punished it. Sema amen.
Amen.
Shetani amekuwa punished with the power of God. Sasa hana mahali pa kukaa, kazi yake ni kurotate, kuzunguka zunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo akajibu mbele ya Bwana ya kwamba nimezunguka zunguka na nimefika mahali hapa. Akaelezwa nini?
Anasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani
Nimetoka katika kuzunguka zunguka duniani.
na katika kutembea huku na huko humo.
Wacha nikwambie kwamba wana wa Ayubu walikuwa wanapendeza shetani. Sema amen. Wana wa Ayubu walikuwa wanapendeza shetani. Shetani alikuwa na hamu ya kudhuru wana wa Ayubu. Shetani alikuwa na nia ya kuharibu wana wa Ayubu. Shetani alikuwa na mipango ya kuharibu wana wa Ayubu. Lakini hata kama Ayubu alijua na akatakasa watoto wake, akawaweka huru mapema, na hapo ndipo shetani akaona hata kama bado umewatakasa, ninarudi mara ya pili. Haleluya. Lakini kurudi kwake mara ya pili haingeweza kuingia kwa watoto, bali iingie mbele ya Bwana ambaye ameruhusu wana wa Bwana wamshangilie.
Amen. Amen. Amen.
Hata leo na wewe Mungu ameruhusu uwe hapa. Mungu ameruhusu uwe mzima.
Amen.
Uende kawa ungekuwa mzima siku ya leo.
Amen.
Uende kawa wewe ungekuwa usazikwa.
Amen.
Uende kawa wewe ungekuwa umekuwa destroyed. Hallelujah. Lakini the Lord allow you to be in ministry, which we call really power of the Holy Spirit here. Today you are serving the Lord here. Today you stand with the Lord here. Every whatever want to punish you, the Lord will fight it out.
Amen.
Yeah. The Lord will fight it out. No matter type of that chain, no matter type of that curse, no matter what people speak about your life, no matter how they stand to try to destroy your life, today you are in the front of your Father Jesus of Nazareth, and he will fight her a better fight to your life.
Amen.
Can you say amen?
Amen.
Celebrate yourself if you have your lips.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Biblia inasema namna gani akiwa mahali pale?
Acha nirudie 7 naenda 8.
Soma tena haraka haraka.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika zunguka zunguka duniani
Shetani akamjibu Bwana na kusema, nimetoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku.
na katika kutembea huku huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
hey, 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 hey. Say yes.
Yes.
Are you a servant of God?
Yes.
Jacinta, are you a servant of God?
Yes.
Touch my hand if it is true. Are you a son or a servant?
Yes.
Touch my hand, bro. Are you a servant?
Yes.
Are you a servant?
Yes.
And the Bible says the devil asked the demon, the Lord asked the demon, oh hallelujah.
Amen.
Have you seen? Oh my God, say amen.
Amen.
Have you seen my servant? Give the Lord a mighty hand.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Some days back when I married, people say that he will never continue preaching the gospel. That man will fall down. His time is over to preach.
Amen.
His time is over now.
Amen.
Let us run out of where he's preaching so that he will stop preaching. And I want to tell you today, that was the aim of the day. Hallelujah. But today the Bible says that the devil have he watched my servant somewhere.
Amen. Amen.
I, Prophet Walter, I believe that I'm a servant of the Lord. I, Prophet Walter, I believe that I will serve Jesus. In my old days remaining is to serve the Lord Almighty until the devil will be ashamed that I serve the Lord as I am. Hello, mpe Baba makofi mazuri.
Yes.
Biblia inasema na Mungu akauliza, Shetani, umeiona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anajibu namna gani? Soma.
Aya. Acha nirudie. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Umemwangalia. Umemwangalia. Haleluya.
Amen.
Unajua kuona na kuangalia ni different. When somebody, kama mtu anataka kukuona kama mtu anataka kukuangalia ni tofauti na venye amekuona. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba umemwangalia. Haleluya.
Amemtamani.
Unajua
Amemtamani, amemwangalia akamtamani.
Yeah, it takes time. Nitakuangalia. Jacinta, can you wake up? Come here. Na umulike. Na umulike. I want to use this lady. Yes, sasa anapita, tembea kidogo na usiende sana hapo. Come back again. Go back again. Do you know what I'm doing?
Yes.
Ninamwangalia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kumuona ni aje kuja? Hiyo ni kumuona tu. Lakini mtu akikuangalia, kuangalia, kuangalie, ameiangalia, akaiona na akaitamani, ama amesikia uchungu. God sit down.
Amen.
Give the Lord a mighty hand.
Amen.
Glory to the name.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Mungu anasema umemwangalia. Soma hapo.
Je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu?
Ehe, wacha niseme hapa kabla sijamaliza. Watu wengi wanapotembea hapa nje wanasema, hey, na huyo mtu ananiangalia, na huyo mtu ananiangalia, na huyo mtu ananiangalia. Hamjasikia habari kama haya? Huyo mtu ananiangalia, si eti ameniona, ananiangalia.
Ananiangalia.
Haleluya. Unajua huyo mtu ameniangalia mpaka kwa miguu, akaniangalia mpaka kwa mikono, hata nikageuka nikienda akaangalia nyuma yangu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ameniangalia sawa sawa. Give the Lord a mighty hand.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hapo ndipo leo nataka nikwambie hata ukivaa miniskirt, just walk majestically. I don't know if I can speak it how in English. Is it majestically?
Amen.
Yes, walk majestically. Let people look at you. It pleased the Lord. Why? The Lord says that that is my creation.
Amen.
That's why you are looking at her. Oh
Amen.
Amen.
my God, who are looking at him.
Amen.
Huyo ni kiumbe changu.
Amen.
Wanaiangalia sana. Ndio sababu mimi husema kila siku wale wanavaa manguo mafupi wakikuja church, I love them.
Amen.
Nasema ninawapenda kwa sababu itafanya niwaangalie, niwaone sawa sawa.
Amen. Amen.
Ampe baba makofi.
Amen.
Don't hide yourself with clothes.
Amen.
Umefunika hata vitu vinanuka. Sasa useme amen. Haleluya.
Amen.
Pengine uko na kidonda kwa mapaja. Sasa umefunika na nguo refu, ati inasemekana kuja na nguo refu. I'm not speaking about some other ministry ambapo wanasema kuja na nguo refu. Ninasema yale ninajua. Kama miguu yako imeumbwa mzuri edumbu, hata kama kabambi beo, just walk the way you are so that people may look at you. Give the Lord a mighty hand. Wajua ya kwamba umeumbwa vizuri. Wajua ya kwamba umetengenezwa vizuri. Hallelujah. You know me, some days I love to walk with my trouser, my not long.
Amen.
Inaitwa nini?
Short, short.
Short, yeah. Because many people think that mimi ni mtu mguu yake imebambuka. Suseme ndio.
Ndio.
Miguu yangu inakanyaga chini vizuri. Wakiangalia hii wanasema, this man is not old. Hallelujah.
Amen.
Wacha nikwambie kitu. Wakati mtu amepeleka ng'ombe kwa nini? Kwa kuuza. Kule kwenu si kuna ng'ombe. What are they doing?
Wanaangalia vile inatembea,
Wanaangalia venye anatembea.
wanaangalia kama imekula vizuri,
Wanaangalia kama amekula vizuri.
muuzaji pia anakaaje.
Ya muuzaji pia mwenye anauza pia ni mtu wa namna gani? Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. So I want to speak about what the Lord asked. Hallelujah.
Amen.
Ninauliza kenye Mungu aliuliza shetani. Kumbe shetani aliangalia Job vizuri. Akaangalia mpaka mali yake, akaangalia mpaka watoto wake, akaangalia hata namna mtu wa Mungu, akaangalia mpaka venye ameumbwa, akaangalia mpaka boma yake venye imetandikwa viti vya kukaliwa.
Amen.
Tuseme yes.
Yeah.
Tuseme yes.
Yeah.
Haleluya. Na Mungu unafikiria alichanganyikiwa kuuliza Job, je, umeona mtumishi wangu? Umemwangalia mtumishi wangu? Alijua. Hakuchanganyikiwa, alijua huyu ni mtu wa wivu, na venye na kama nilivyotengeneza mtumishi wangu lazima awe amezorora.
Amen.
Sema ndio.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Sisemi ya kwamba wasichana wavae nguo fupi ati ndio wanaume wawapapase. Ninataka wawaangalie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Come with your miniskirt, I have no problem with that. Hata nikihubiri nikiona venye mapaja yako iko nje, that's when I'm very much happy. Hey, inafanya nihubiri nikirukaruka sana because my whole body is strong to preach. Give my God a mighty hand.
Amen.
Mimi sihubiri mtu ambaye haonekani. Hata Yesu alipofika kwa Lazaro akapata amefunikwa na sanda, akasema muondoleni sanda. Si useme amen.
Amen.
Hii injili inahitaji watu ambaye wako na roho. Kama una roho you can't listen to this.
Amen.
Continue, so read it again. Songa hapo kidogo. Inasemaje?
Haya, baada ya Mungu kumuuliza akamwambia, kwa kuwa hapana mmoja
Akamwambia, kwa kuwa hapana moja
aliye kama yeye duniani,
aliye kama yeye duniani. Sikiliza hapo.
mtu mkamilifu na mwelekevu.
Wakati tulipoanza masomo tulipata kwamba this man was, in English, hallelujah, a rich, and the other thing,
Alikuwa rich. Amen. Rich, tajiri, mwenye mali nyingi na watoto na watumishi wengi.
all right, that's a good. The other thing, let me, hallelujah.
He was a servant of God.
Amen.
There was a man named Job living in the land of Uz, who worshiping God and was faithful.
Amen.
Arashete makoda posheta. Pigia Yesu makofi, that's what I mean.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Maybe you say in the world, but you're not serving the Lord. Maybe you are here, but you're not pleasing Jesus. That's why your things are disturbing you and you don't know where you are going and where you come from.
Amen.
Hallelujah. But the Bible says this man was a righteous man. Glory to the name.
Amen.
Hallelujah. Yes, Biblia inathibitisha, Mungu anasema umemuona mtu wangu ambaye ni righteous man. Hello?
Yes.
Amen.
Asoma tena hapo kidogo ukisoma kwa Kiswahili.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
The Bible says there's no any like him. And I want today to be like Job. Adwa nabed kaka Job. Adwa ni kata ka ng'ato onena to wacho ni onge ng'ama chal gi ng'atno. Jaduong' no ti lakini wuotho ka nyathi matin. Onyono piny ka nyathi matin. Onyalo jump ka nyathi matin. He can even talk like a young boy. Hallelujah. So that I'm not looks like some other people. Justina anasema ni mzae chipukizi. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu amenirejesha akaniongezea nguvu pia.
Amen.
Ehe. Hakukuwa na mtu kama yeye. Soma.
Nasema
Ehe.
duniani hapana mtu mmoja aliye kama yeye,
Hapana mtu mmoja aliye kama yeye duniani.
mtu mkamilifu na mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mtu mkamilifu mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. I want to give you today, if you are a servant of God, uovu hataingia.
Amen.
Uovu haitaingia. Enoch, kama unapenda kumcha Mungu, uovu haitaingia.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Mungu anaishi ndani yako.
Amen.
Mungu anaishi ndani yako. I don't know how many days, how many years. When Job was rich like this, he have taken how many years in the world worshiping the Lord, until that was about another day that the devil get chance to speak to the Lord Almighty how to come and test the heart of a Job.
Amen.
My local shata materabo. Shangilia na useme ndiyo Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakukuwa na mtu kama yeye. Hata na mimi leo si kama yeye. Hata na mimi leo si kama yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni Walter ambaye nataka I remain Walter, praise the Lord. And I want to serve the Lord as Walter. Glory to the name. I want to do my servings. Hallelujah. No matter I have money or I don't. No matter I have children or I don't. No matter I have nini, shamba ama I don't. Oh my God, Rikota. Either if I don't have my business, I will serve the Lord. Celebrate.
Amen.
Celebrate.
Amen.
Amen.
You know the loud I speak is the loud you should answer.
Amen.
You say amen and you have microphone. I don't know why. Okay, continue. I'm almost to finish.
Shetani akamjaribu Mungu hapa.
Ehe.
Akamwambia. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure?
Ehe. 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 Sikiza hapo. Sikiza hapo. Biblia inasema kwamba Job alikuwa na animals. Job alikuwa na watoto. Job alikuwa na vitu. Lakini sasa kumbe shetani alikuwa anaona uchungu ya mali ya Job. Hallelujah.
Amen.
Sasa hapa shetani anajibu Mungu akiuliza, je, huyo Job anakumucha bure? Ehe, endelea.
La. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote,
Ni kwa sababu hata wacha wewe huko ni kwa kuwa umemzingira. Kiswahili sanifu, ingawaje imeandikwa hapo ni wewe umemzingira, yes, lakini shetani angesema kwa kuwa umemzingira na mali hii na uwepo hii na kazi hii na wewe mwenyewe umemfunika. Ndiyo, endelea.
pamoja na nyumba yake na vitu vyote vilivyo navyo, kazi za mikono zake umezikaribia, umezibarikia.
Pamoja na nyumba yake, pamoja na vitu vyake vyote alivyo nazo. Hallelujah, Jacinta. May the Lord bless you. And the Lord surround you with your babies. The Lord surround you with your business. The Lord guide every whatever you are doing. The Lord guide even your heart. Oh, hallelujah. And when the Lord guide your heart, the Lord will guide your body. I know there are sickness outside there. I know there are diseases outside there. But when the Lord guide you, oh, hallelujah, nothing will get a chance in your body.
Amen.
Nothing will get chance in your business.
Amen.
Nothing will get chance in your boys and your daughters. Nothing will get chance in your family.
Amen.
Because you are a servant of God.
Amen.
Celebrate yourself and say yes.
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 Aha, akasema namna gani? Songa kidogo.
Nirudie 10, some wote. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kazi za mikono yake umezibarikia,
Hallelujah.
Amen.
nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Hallelujah.
Amen.
Today, when we ask about wealth, people say that if you believe in the world, you'll never go anywhere. And today I find the book of Job that the God Almighty is the God who blesses people.
Amen.
God is blessing his people with a lot of wealth, with a lot of cows and donkeys.
Amen. Amen. Amen.
Hello, the Lord is blessing you with afya.
Amen.
Glory to the name. The Lord gives you another wisdom to worship him.
Amen. Amen.
Hallelujah. The Lord will stand with you, with every people we are talking about.
Amen.
They surround you more than 1,000 men. But the Bible says they will run in 7 ways. When the Lord stands.
Amen.
Give my Lord a mighty hand.
Amen.
Celebrate with your mouth in the microphone.
Amen.
Amen.
I say celebrate with your mouth in the microphone.
Amen.
Amen.
Because that's God we serve. He's God who look at us. Oh, hallelujah. He's God who guides us. He's God who surrounds us with his blood. And that's why the devil is ashamed.
Amen.
Celebrate and say yes.
Yes.
Celebrate and say yes.
Yes.
What does the Bible says in number 11?
Lakini nyosha mkono wako sasa,
The Bible says, the devil asked, now raise your hand upon who?
Job, uguse hayo yote aliyo nayo,
Hallelujah. Eh? Uguze hayo yote aliyo nayo. Biblia inasema,
naye atakukufuru mbele za uso wako.
sikia, sikia. Bwana Yesu asifiwe. Which means the devil is not going to do anything to Job. Only God who will raise his hand upon Job and remove every blessing that the time when Job will ignore the Lord. I don't know this English I speak today. Is it correct?
Yes.
I say amen basi.
Ignore or reject.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo unang'ang'ana ukisema shetani ananisumbua. Shetani ananisumbua. Hey, Jacinta unanisikia? Don't cry that the devil is disturbing you. It's the hand of God ambaye imenyoshwa kwako ijue kama utasimama imara.
Amen.
Amen.
It's written, not me, I speak it.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The devil says, God, raise your hand upon him. Hallelujah.
Amen.
You will see. And no, raise your hand upon him and remove every what you give him.
Amen.
Is it not true?
Yes.
Yes. So you will see when Job turn against you. Hallelujah.
Amen.
Which means the devil cannot do anything. Inamaanisha kwamba shetani hana mamlaka. Sijui kama na akiana losoginga. Hallelujah. Are you enter to that my message today?
Yes.
Unaingia ndani ya hiyo message yangu.
Yes.
Inamaanisha kwamba hata shetani amejaribu lakini hawezi.
Amen.
Mpaka naomba Mungu mwenyewe anyoshe mikono wake, anyang'anye shetani, anyang'anye Ayubu mali zake. Songa na hii andiko, hiyo andiko inanipendeza.
Bwana akamwambia
Akamwambia,
Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako,
tizama yote aliyo nayo iko katika uwezo wako. Sasa Mungu anaongea, lakini
lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
yes,
Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
haraka sana, haraka sana, listen to me, haraka sana,
Alienda wapi? Amen. Amen.
Amen.
haraka sana.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu ambaye anawacha shetani ya njaa iniingilie. Mungu ambaye anawacha shetani ya ukosefu wa pesa iniingilie.
Amen.
Mungu ambaye anawacha shetani aniingilie wakati sina pesa, sina watoto, sina jamii, sina watu kwa church. I believe he is God the same who raised his hand to allow the devil to come and test my heart. He is the Lord who will break mind of the devil and get out of my life.
Amen.
I give him a mighty hand, the Lord Almighty.
Amen.
Amen.
Shamatese kalaboshe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo
Amen.
Amen.
ndio maana ya hiyo maneno.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Wakati shetani anakusumbua, sio shetani amepata nguvu. Are you getting me, Enoch? Jacinta, wakati unaona mateso inakufikia kwa nyumba, sio shetani amepata nguvu. Sema sio shetani.
Sio shetani.
Sio shetani.
Ni Mungu ameruhusu akuje.
Amen.
Ndio shetani ajue mimi ni nani. Ndio shetani ajue mimi ni nani kwa boma yangu. Ndio shetani ajue mimi ni nani na watoto wangu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Shangilia kidogo kama uko hapo na microphone. Piga nduru kidogo.
Amen. Amen.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Nitafurahia sana hii injili siku yenye nitaweka kwa TV yangu. Jacinta, hey, usifikirie kama uonwi. Ni hivyo tu venye unafanya ndio utaonekana.
Amen.
Hey, itatoka tu hivyo hivyo what you are doing. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you mean, you mean. In the name of the Lord Almighty.
Amen.
Give the Lord a mighty hand again if you are there.
Amen.
Amen.
Because your hand is heavy, can you celebrate and say yes?
Yes.
Yes.
Amen.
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 So I find a message there. Mungu ananiambia katika andiko lake, shetani anamwambia Bwana, mnyang'anye hizo, nyosha mkono wako mnyang'anye, which means the devil cannot do it. He have tried for so many years. That's why I preach, I speak myself and I say, how many years Ayubu was on the world before devil to go in the front of the Lord with na watoto wa Job? Inamaanisha kwamba it takes a lot of years. Hallelujah.
Amen.
Amen.
It takes a lot of years. Na hakumanage kuharibu watoto wa Ayubu. Lakini sasa alipopata nafasi kwenda kwa Mungu, anastaki tena kwa Mungu. Hebu nyosha mikono wako wewe Mungu. Yaani shetani anajaribu Mungu. Sijui kama unanipata. And that's what the devil do when Jesus was in the wilderness for 40 days and 40 nights.
Naam.
Right?
Yes.
Amen.
Hey, when the devil come and tell Jesus, if you are a son of God, I believe yes. But can you turn this stone to be a bread and you eat? Hello?
Yes.
And Jesus told him, a man cannot live with what?
One bread only.
Hallelujah.
Yes.
But we live with the word that comes in the lips of the Lord Almighty.
Word of God.
All right?
Yes.
So, any test, any problem, any situation you are coming inside, maybe, and I speak it today without fear, it's the word that comes in the lips of the Lord. That's when the devil gets that chance. You cry, unalia, unatoa machozi, unalia usiku mzima, hata kwenda kanisa huwezi. Mungu nisaidie, Mungu ni... I didn't find anywhere there Job has been crying about his sickness. I continue with that nini. Soma tena ndugu nani.
Tumefika 13.
Namaliza sasa, unaona imefika saa 8 asisi.
Inasema
Inasema
ilikuwa siku moja.
ilikuwa tena siku moja. That's number 3 now.
So shetani alienda.
Yeah.
Ikakaakaa ikakuwa siku moja.
Ikakuwa tena siku moja. That's number 3.
Number 13. Ilikuwa siku moja hawa wana na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Ilikuwa siku moja. They are eating, they are celebrating, they are feeling good, they are in healthy.
Kwa nyumba ya ndugu yao mkubwa.
In the house of their big brother.
Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara wa Seba akamshambulia, akamchukua wakaenda nao.
Sikia hapo.
Naam, wameamua hao watumishi kwa makali ya upanga.
Piga hizo makofi na uachilie hapo. Wacha tu
Amen.
Amen.
ninamaliza kwa sababu sasa I see that it's not getting people. Wacha tu niwache. Next time I will repeat it again. Sema nitarudia tena.
Nitarudia tena.
Urudie tena.
Hiyo injili nitarudia tena. Pigia Yesu makofi mazuri.
Arudie tena. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Bible tells me one thing. Usiweke watu wakwazike. Alright? And mtu asikwazike kwa sababu ya fikira yake mwenyewe. Sawa sawa. Eti kwa sababu nimechukua my time preaching the word of God. Na mimi nimesikia hapo Biblia ikisema ya kwamba Ayubu akamwambia Mungu, nyosha mikono wako kwake hao watu. Ayubu hiyo, uone kama ukimnyang'anya hizo vitu kama hata kukukataa. Lakini nimepata ya kwamba Mungu akamruhusu, akamwambia mali yote, hiyo ndio nilikuwa nataka kuguza ndio nimalize. Mali yote aliyo nayo iko mikononi mwako. Sikiza hapo vizuri sana. When Jesus was here in the world, the Bible tells me this. Nyinyi wote mlio hapa hamwezi kunipenda. Mnanisikia kenye nasema?
Amen.
Mlio hapa nyinyi hamwezi kunipenda. Mtapenda huyo baba yenu. Mtapenda nani? Huyo baba yenu, mfalme wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema namna gani? Naye Mungu akaruhusu Job aende. Nini? Shetani aende kwa Job. Na alipofika mahali pale baada ya kupotea sana, siku moja wana wa Ayubu wanapokula kwa ndugu yao mkubwa, ripoti ikafika kwa Job. Haleluya. Wakati hakuwa mgonjwa, Ugonjwa ilikuwa bado haijafika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha imeanza na mali.
Amen.
Imeanza na nini? Na mali.
Amen.
Kisha ninapotaka kumaliza na sitaki kuguza hapo ni usome, ikarudi kwa mwili, na kwa sababu mwili ni udongo na udongo ni dunia.
Amen.
Get that revelation very much better. Imeanza na mali, na baada ya mali ikaingia kwa mwili, na mwili ni dunia. Ndio sababu Yesu anamwambia wanafunzi wake, hapa watu mao mnaona ni wengi, hawatanipenda mimi. Ni kwa sababu wanapenda mfalme wao. Haleluya. Mfalme wao ni mambo ya kidunia, mali, ng'ombe, kondoo, manyumba makubwa, magorofa, magari, watoto. Shangilia na useme yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio mali ya mfalme wa dunia. That's why you see many people day like thee, they cannot come and worship the Lord. They want to do their business. They are running to come rich with the world. Hello?
Yes.
That's what they can do. That's only what they can stand with. That's how they can behave. To do world things, but not to go in the church, to sit and gather together in the presence of the Lord and worship King of Glory. Hallelujah.
Amen.
I thank God that give me this power and time. I thank God that give me this opportunity. I thank God that give me this time. As I stand here worshiping Him, I believe that there are time are coming, a day like today, that the Lord will remember me, that the Lord will remember me, that I was His servant when I go in heaven once a day. Hallelujah. When I meet Jesus in His gate, when I see Him with eye to eye, as I meet Him as over my days, glory to the name. That is a day that I will believe that I've been serving the Lord without fear. Celebrate if you're there.
Amen.
Shangilia kama uko hapa.
Amen.
Hallelujah. Neno limesema vizuri sana, nenda ukaingilia kwa mali yake. Wakaenda wakaingilia mali ya Ayubu. Waliingia kwa ng'ombe, waliingia kwa kondoo, waliingia kwa vitu vya Ayubu, makuku, mambuzi zinakufa zikiharibika. Ninakotaka kusonga kidogo, Biblia inasema kwamba when comes a time Job was sick, mwili yake inatoa uzaa, mwili mzima inatoa uzaa. But I thank God, the heart of Job still thanking God, still remain in the hand of God, still give God glory, no matter that he is sick. Hallelujah. No matter that his body is now stinking.
Amen.
I don't know if you're there also.
Yes.
Sometimes you feel bad in your body, but not your heart. Glory to the name.
Amen.
Sometimes unaona mwili yako imekonda. Sometimes unaona mwili yako imekulwa na kansa. Sometimes unaona mwili yako imekulwa na ukimwi. Sometimes unaona mwili yako imekulwa na uvimbe. Mambo yametokea kwa mwili yako imekuwa ni upele. Unakuna mwili yako mzima. Kila kona ni kukuna kuna, inatoa damu, inaumia, inateseka. But praise God that this thing haiwezi kustop moyo wako kumwabudu Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I speak this. Mungu alituumba na lesson. Mungu alituumba na sababu. Mungu alituumba na njia inayostahili. Mungu alituumba na sababu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu moja ya Mungu akutuumba ili atuumbe ilikuwa ni kwamba tumwabudu, tuamini kwake, hata kama sisi ni wagonjwa, hata kama tuna kazi, hata kama tuna pesa, hata kama tuna nyumba, hata kama tuna mabwana, hata kama tuna mabibi, hata kama tuna watoto, tumuche Mungu Baba.
Amen.
Celebrate yourself in a loud voice.
Amen.
In a loud voice, and stand on your feet.
Amen.
That is Prophet Walter.
Amen.
Kabisa.
None but Prophet Walter.
Amen.
I see many prophets, their style is to prophesy, to prophesy, to prophesy. They don't want to speak about something that the Lord has spoken in the world. Hallelujah. But to prophesy.
Amen.
Tomorrow you are going America. Tomorrow you are going Europe. Tomorrow you are going to be married. Tomorrow you will be with you what?
Bwana Yesu nikiwa nawe chelewa.
Tomorrow you will have a better things. No, you must listen to something. Even if you are sick, even if you are not sick, even if you don't have anything, even if you have it, but give your heart to the hand of God and worship God in the mighty name of Jesus.
Nikiwa nawe Bwana Yesu nikiwa nawe sitachelewa. Bwana
Amen.
Give us beats if possible.
Yesu nikiwa nawe sitachelewa.
All right, thank you so much. Nikiwa nawe
Bwana Yesu nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Yesu nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh, yes. Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh, yes. Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh, yes, Lord. Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh, Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh Lord. Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh Lord, thank you Jesus. Hallelujah. Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Baba Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Raise up your hands as we sing this song. Inua tu mikono yako juu.
Nikiwa nawe Bwana Yesu,
Wakati unaimba hiyo wimbo, inua tu mikono yako juu, mwambie hautachelewa.
Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh, Baba, wewe ndio Mungu nao wasaidia watu wako. Jehova, wewe ndio unasaidia watoto wako Baba.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe
Wakumbuke Bwana siku ya leo, watendee jambo la muujiza Baba. Warehemu Bwana kwa kuwa wajachelewa Baba.
Nikiwa nawe Baba Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Wasaidie Baba katika matatizo yao, wasaidie Baba na magonjwa ambayo inawalemea, wasaidie Baba na njia ambayo wanatamani. Kama ulivyosimama na Ayubu Bwana, simama na maisha yao Yesu Kristo, simama na hitaji yao Mungu Baba, simama na kila mmoja ambaye anakumbuka kanisa
nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe
Nikiwa nawe Mungu wangu, nikiwa nawe sitachelewa.
lako, anayekubali na kanisa lako hili Baba, ambaye anasimama na huduma yako Jehova Baba, simama na wao Bwana majeshi.
nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe
Baba, nyosha tu mikono wako Rabi, nyosha tu mikono wako Mungu Baba, nyosha tu mikono wako Jehova Jireh, nyosha tu mikono wako mweza, nyosha tu
Nikiwa
Baba kwa upendo wako, tenda Baba kwa nguvu lako Yesu, tenda kwa uwepo wako Baba, tenda kwa Utatu Mtakatifu Yesu ambao unastahili Baba.
Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe,
Yesu tenda maujiza Baba, tenda maujiza Yesu, tenda kwa wema Yesu, tenda kwa uwepo Yesu, tenda kwa upako Baba.
Oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Tembelea moyo wao, tembelea fikira zao, tembelea huduma yao Baba, tembelea kanisa lako, tembelea mahali hapa Baba, tembelea na nguvu la ajabu.
Bwana Yesu nikiwa nawe sitachelewa.
Kumbuka hii lango Baba, kumbuka mwangaza wako uangazie mahali hapa Baba.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Tunakungojea Jehova, tunatarajia nguvu lako, tunatarajia uwepo wako ambao unatujali Baba. Tujali Baba siku ya leo kwa kila jambo ambalo linatusumbua, iwe ni kazi Baba Yesu, ingia Jehova Shama, iwe ni mambo ya
nikiwa nawe Bwana
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
maisha Baba, ingia Jehova Shama. Yesu ukatende hidima, maliza Baba shida zetu, maliza shida yetu Baba, maliza shida yetu Baba, maliza kila chochote ambayo kimekuwa kikwazo, ambayo imefunika maisha yetu, ambayo imetutembelea Baba.
Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Ondoa Jehova, ondoa hizo mambo yote Baba, ondoa hata wimbo wako, ondoa na nguvu lako Baba. Ponya watu wako, ponya watoto watu Baba, ponya jamii yetu Baba, ponya watu wako wote wanaokuwa nasi
Bwana Yesu, nikiwa nawe
Oh, nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
pamoja, wanaoingia kwa YouTube yetu Baba, ingia kati Jehova, ingia kwa uweza Baba, ingia ukatende Yesu, ingia ukaongoze Yesu, ingia ukaongoze Baba, ongoza nyayo zetu, ongoza mienendo zetu, ongoza jamii yetu Baba,
Bwana Yesu,
Oh, nikiwa nawe Baba Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
ongoza fikira yetu, ongoza huduma letu, ongoza mali hapa Baba, ongoza kila jambo Baba. Tunakungojea Jehova, tunakutarajia Baba, unaotenda mema.
Bwana Yesu, nikiwa nawe
Sitachelewa.
Oh, nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe
Sitachelewa.
Oh, nikiwa nawe Baba yetu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe Baba yangu,
Nikiwa nawe sitachelewa. Thank you, Lord.
Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Kila mmoja hapa pokea Roho. Receive Holy Ghost now. Receive the Holy Ghost now. Receive power of the Holy Ghost. Receive power of the Holy Ghost.
Bwana Yesu, nikiwa nawe
Oh, Roho Mtakatifu.
Oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Roho Mtakatifu tamalaki. Roho Mtakatifu tembea. Roho Mtakatifu tamalaki. Tembea ukitenda kwa watu wako. Tembea ukigusa moyo wao.
nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa
Tembea ukiwainua tena wao. Tamalaki Roho Mtakatifu. Holy Spirit. Holy Spirit.
Nikiwa nawe Baba yetu, nikiwa nawe sitachelewa.
Holy Spirit. Have your way. Have your way. Have your way now.
nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa
Heal your people, Holy Ghost. Holy Spirit, heal. Heal, Holy Spirit. Have your way now.
Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Have your way now. Have your way now. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
In the name of Jesus. Have your way. Holy Ghost. Have your way.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Holy Ghost. Have your way. In the name of the Lord. Oh, ba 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 ba.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe
Oh, ra ba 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 ba. Oh, ra ba shata ya la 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 la.
Oh, nikiwa
sitachelewa.
Oh, ba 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 shata ra ba ba ba.
nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh, riko sheketa ya ba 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 ba. Have your way, Holy Ghost. Have your way, Holy Ghost.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe
Do your work now. Do your work now. Heal your people now. Touch their heart
Oh,
sitachelewa.
now.
nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Remember them now. Walk with them now. In the mighty name of Jesus.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe
Iwa nawe sitachelewa.
Oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sitachelewa.
Thank you, Lord. I want to give you this 1 minute, 2 minutes. You can pray. Pray for your life. Pray for your children.
Baba, tunasema ni asante Jehova.
Pray for your mother. Pray for your father.
Baba, tunasema ni asante Yesu.
Pray to everybody who is surrounding you.
Baba, tumekuja mbele yako Baba tukikushukuru Jehova.
It's a good time. I think you have a microphone with you.
Baba, ni wewe tu unaweza Jehova.
Pray, pray in the microphone.
Baba, ni wewe tu unaweza
Twasema ni asante kwa siku ya
And you listen
Jehova.
leo.
yourself your prayer.
Baba, ni wewe tu unaweza
Kuna wengine wako
Yes, talk to your father, talk to your father.
Jehova. Baba, tunasema ni asante Baba, hata kama tumesanyika hapa tunakurudishia shukrani siku ya leo Jehova.
Pray in the mighty name. Pray in the mighty name. Pray in the name of the Lord.
Baba, imeweza ukatusaidia Jehova.
Pray in the name of Jesus. Pray, talk to your father.
Baba, tumekuja kwako siku ya leo, tumekuja kwako Baba.
Talk to Jesus. Remember your God. Remember him, he is God.
Baba, nimekuja kwako Baba.
Remember your God now.
Baba, ni wewe tu tunaabudu Baba, maanake tumekimbilia kwako Baba ili uweze ukatusaidie Jehova.
Tell him everything now. Remember your father. Remember your mother. Remember your children.
Baba, nakabidhi watoto wangu mbele yako, nakabidhi watoto
Remember your job. Remember your business.
Mbele yako Jehova, nakabidhi bwana wangu mbele yako Baba.
Remember where you listen. Remember where you speak.
Baba, nakabidhi nyumba yangu mbele yako Baba, ili uweze ukanisaidia Baba, ili uweze ukanikumbuka Baba, ili uweze ukatutawala Jehova.
Pray, pray, pray. Prayer in the name of the Lord. Prayer in the name of Jesus. Prayer in the name of God. Prayer in the name of Jesus. Prayer now.
Baba, naweka wazazi wangu mbele yako Baba, nakabidhi mama yangu mbele yako Baba, nakabidhi baba yangu mbele yako Baba, ili uweze ukanyosha mkono yake kwake Baba.
Oh, Rashaka Batebeshe. Riko Shaka Tamarababe. Rido Shete Yarabo. Shaka Makata Yandarabe. Makoshe Kotalabote Basha.
Ni wewe tunaweza ukamponya Baba, ni wewe tunajua ugonjwa ambaye inamsumbua Baba.
Rinda Shaka Yanda Lalebesha Labo. Kitoria Laikoro. Prayer in the name of Jesus.
Baba, nyosha mkono wako kwake Baba, ili aweze akapone Baba.
Prayer in the name of Jesus. Prayer in the name of Jesus. Prayer in the name of Jesus.
Ponye Baba, ponya wazazi wangu Baba, ponya watoto wangu Baba.
Prayer in the mighty name of the Lord. Oh, Rianda Shekeba.
Baba, nyosha mkono wako kwako Baba, ili uweze ukamwonekanie Baba.
Masheketa yanda boshe. Mekosha korabo shaya laba. Ikosaka yada mate boshe tebo.
Ulisema aliyebisha mlango utamfungulia Baba.
Marobo shekila nama maketa sa.
Nimekuja kwako nikigonga mlango yako Baba, ili uweze ukaniona Baba.
Inako sheke taranda rabate boshe. Mokota ina tila seka yanda labo.
Nimepiga magoti yangu mbele yako Baba, ili uweze ukanikumbuka Baba.
Mariko ina zili aikuira masaya. Makoresho tayande rebosha.
Nimekuja kwako Jehova mkono mtupu Baba.
Prayer in the name of Jesus.
Ulisema utaacha watu wako nyuma Baba.
Prayer in the name of Jesus. Prayer in the name of Jesus.
Ulisema aliyeamini jina lako hawezi mwacha nyuma Baba.
Prayer in the name of the Lord. Prayer in the name of Jesus.
Tunaamini jina lako Baba, kwa kuwa wewe ndio unaweza, kwa kuwa wewe ndio unaweza kutuponya Baba.
Prayer in the name of the Lord. Ora se. Shamaka debosha.
Wewe ndio unaweza kutuona Baba.
Rima korabo sheteraba.
Baba, umekuwa mtetezi wetu Baba, zidi kututetea Jehova, zidi kutupigania Jehova.
Mate koralo seke yanda babo. Matina koratina teke raba. Idesha yala bate boshete.
Baba, zidi kutuondolea aibu Baba.
Marodiko radina sai.
Baba, utuondolee aibu ambayo inaweza katushika Jehova.
Oh, in Jesus' name.
Mikono
Baba, hata wale ambao wamekuwa wakitucheka Jehova, utuondolee aibu Baba.
Oh, in the name of Jesus. Oh, ya labate laketosa.
Baba, utuoshe na damu yako Jehova, ili tuweze kuwa waaminifu Baba, ili tuweze kukuabudu Jehova.
Hey, ina labate bosha yaraba. Marelele sekata yarabo. Oh, shikadina lemoria.
Baba, ututende Jehova.
In the mighty name of Jesus.
Yesu, shuka siku ya leo Jehova.
In the mighty name of Jesus.
Shuka Baba, tukuone Jehova.
In the name of Jesus.
Shuka tukuone Simba wa Yuda.
In the name of Jesus.
Shuka Rabi leo tukuone Jehova.
In the name of Jesus of Nazareth.
Shuka leo tutendee Jehova.
In the name of Jesus Christ.
Shuka Bwana ututendee Jehova.
In the name of Christ Jesus.
Shuka Bwana leo tutendee Baba.
In the name of Christ Jesus.
Baba, tumepitia Baba, lakini ni wewe tunajua mateso ambayo tunapitia Baba.
Shatalama katesa labo. Matesa la de dabato mashakayala na bate.
Baba, ni wewe tunajua mateso ambayo tunapitia Baba.
Ikota lasina kobati. Anina labeta labokotai.
Tumekuja kwako Baba tukihangaika Jehova.
Oh, riande saka yadarabesho.
Baba, tumepiga magoti Baba, utukumbuke Jehova.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord.
Baba, tawala kwa maisha yetu Baba, tawala kwa ndoa yetu Baba.
Thank you, Jesus. Remember our church, oh God.
Baba, may you remember us, Father.
Remember our church, King of Glory.
May you remember our parents, Jehovah Jireh.
Remember our people, Jesus.
May you remember our siblings, Father.
Remember our children, Jesus of Nazareth.
Father, they call upon your name, Father.
Remember our business, oh God.
They knock your door, Jehovah Jireh.
Remember our jobs, oh God.
They knock your door every day, Father.
Remain with us, O King of Glory.
May you bless them, Father.
Open our sides and our doors.
Baba, ulisema siku ikifika
Amen.
Open our windows of blessing, O King.
Baba utatubariki Baba.
We want to see your hand, O God.
Ulisema hata wakati huu kabla haijafika, lakini wakati itakuja Baba utatutendea Baba.
We want to see your will be done in our life. We want to see your power flow in our life.
Mungu Baba, ututendee siku ya leo Baba, ututendee Baba na utuondolee aibu Bwana Yesu, utuondolee aibu Baba, hata kwa wale wametucheka Baba, tunaamini jina lako Jehova.
We want to see your blessing flow in our ministry. We want to see your people inside the ministry. Oh, our God, do it now because you are powerful, Lord. We love you, Jesus. You remember Job with his days. We are now Job who remain this time.
Baba, wacha uzidi kututetea Baba, zidi kututendea Jehova, zidi kututendea Jehova.
God, remember us, O King. Remember our situation, O God. Remember our works, O God.
Baba, tunaamini jina lako
Remember
Remember, Lord.
Jehova.
our jobs, O God.
Baba, nakabidhi kanisa
Remember,
Remember our business, O God.
yetu mbele yako Baba, hata kwa wale
Remember, Lord.
Remember our babies, O God.
hawajakuja Jehova.
Remember our
Remember, Lord.
Baba, onyesha mkono wako Baba, waweze kufikiria nyuma Baba,
fathers, O God. Remember our mothers, O God. Do your healing
Remember us, Lord.
waweze kuja kukuabudu Jehova, wakuabudu Jehova.
upon us. Do your blessing upon us. Do your blessing upon our
Bless us.
Ututendee Jehova, Jehova
life.
Bless us,
Jireh.
We love you, Jesus of Nazareth.
Lord, we glorify your name.
We appreciating your power, God.
We endure you, Jehovah.
We know your Holy Ghost is working.
We endure you forever, Father.
We know your power is inside, oh God.
You are the God of God, Father.
We know your glory inside, oh God.
You are the creator of heaven, Father.
We know you are walking among us.
We believe
Oh, yes.
It is your work, oh God, to remain with us, O King of Glory.
in your name, Father. We serve your name, Jehovah Jireh.
Stay with us,
There's no God who can be compared with you, Jehovah Jireh.
We love you, Jesus, because you have done it, oh God. In the name of Jesus.
Baba, wacha sifa na utukufu irudi kwako
Amen.
In the name of Jesus.
Jehova.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
It is time that I want you to pray for your father. I want you to call the name of your father wherever you are. If you have your father within this time, you know where he is. Call his name.
Asante Bwana Yesu.
Kama uko na baba yako, ita tu jina yake.
Asante Bwana Yesu.
Ita tu jina yake. So this prayer will follow him.
Baba, tunakuhitaji Jehova.
Will follow him wherever he is in the mighty name of Jesus.
Tunahitaji uponyaji kwako Baba.
My father, my father.
Tunahitaji uponyaji wako Baba.
Wewe ndio Mungu ambaye unanyosha mikono.
Ni wewe tunanyosha mkono yako kwa wazazi wetu.
Nyosha kwa baba yetu. Nyosha kwa mababa yetu.
Baba, nyosha mkono wako kwa baba yangu Baba.
Waponye na magonjwa ambayo wako nayo.
Magonjwa ambayo yamekuwa yakimsumbua Baba, ondoa.
Waponye na magonjwa ambayo inawaandama.
Magonjwa ambayo yanamsumbua Baba, ondoa.
Waponye sasa Jehova. Yesu, waponye sasa.
Nazikemea katika jina lako Yesu.
Wachilie uponyaji sasa. Wachilie uponyaji sasa.
Nazikemea katika jina Yesu Kristo.
Wachilia uponyaji in the mighty name of Jesus.
Baba, achilia
Father, heal.
Wachilia uponyaji in the name of Jesus.
uponyaji kwa baba yangu Baba.
Wachilia uponyaji in the name of Jesus.
Mponye Baba. Mponye Baba.
Wachilia uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo.
Mponye Baba. Baba, mkumbuke kama vile uliomkumbuka Yesu msalabani Jehova.
Release your healing now.
Lord,
Release your healing
Mtendee
the Holy
now.
Jehova.
Spirit
Release your healing now.
Father, naomba uponyaji bure kwako Baba.
Release your healing now in the mighty name of Jesus.
Baba, yote ambaye anamsumbua Baba, ondoa Jehova,
Totally totally.
Thank you, Lord.
ondoa magonjwa Jehova Jireh, ondoa katika jina lako Yesu Kristo.
Thank you, Jesus. Pray for your boys. Kama uko na vijana, ombea vijana yako sasa.
Asante Bwana Yesu, ni wewe tunaweza Jehova.
This is your time. Pray for your boys now in the mighty name of Jesus.
Lord, I pray for my kids, Jehovah Jireh.
Oh, my Father, my Father, my God, my God.
I put my kids unto your hands, Father. I pray for my children, Jehovah Jireh.
Nanyosha mikono wangu mbele yako Baba. Kumbuka vijana yangu.
Baba, naombea watoto wangu Jehova.
Kumbuka vijana yangu Baba.
Wherever they are, Father God,
Kumbuka vijana yangu popote walipo Mungu Baba.
Naombea watoto wangu mbele yako Baba. Baba, kumbuka watoto wangu Baba.
Nyosha mikono wako Jehova. Waponye na walinde.
Baba, utawala kwa maisha yao Baba.
Wape uwezo wa kukujua.
Tawala kwa maisha yao watoto wangu Baba.
Nimejitoa kama sadaka takatifu mbele yako Baba, ili uponye vijana wangu, ukumbuke vijana wangu, urehemu vijana wangu, watendee mema Mungu Baba, kwa kila chochote wanachofanya.
Baba, nakabidhi watoto wangu mbele yako Baba. Mabaya ambayo yamefanyika kwako Baba, naziondoa katika jina la Yesu Baba. Baba, watawala.
Ingia kati wabariki, ingia kati wainue, kama ulivyoinua wana wa Ayubu.
Asante Baba. Let them grow as they know the word of God. Let them grow as they know that you are the God of all, Father.
Baba, ingia kati Jehova, uwaponye na uwaongoze, wape amani Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo.
Father, I nurture them, Jehovah Jireh. Nurture them, Jehovah Jireh. Lord, I pray and I trust in your name.
In the name of
In
Amen.
Jesus, in the name of Jesus.
Jesus' name I pray.
Amen.
I believe you have done it, oh God.
Asante Bwana Yesu.
It is another time.
Unaweza Baba.
Pray for your daughters. Kama unajua uko na msichana ama uko na wasichana, watumie maombi sasa.
Asante Bwana Yesu. Asante Baba.
Oh my God, my Father, my Father.
Asante Rabi. Asante Baba.
Naleta wasichana yangu mikononi mwako.
Baba, nakabidhi wasichana wangu mbele yako.
Naleta wasichana yangu mikononi mwako.
Baba, naeka wasichana wangu mbele yako Baba.
Baba, wanyoshee mikono wako.
Nyosha mkono wako Baba.
Wanyoshee mikono wako.
Nyosha mkono wako kwa msichana wangu Baba.
Waponye popote walipo. Rehemu wasichana yangu.
Magonjwa yamekuwa yakimsumbua Baba, naziondoa katika jina la Yesu Kristo.
Rehemu wasichana yangu Baba. Wainue Baba katika shida. Warehemu na wainue.
Baba, kumbuka msichana wangu Baba, mkumbuke Jehova.
Watoe kwenye mateso. Watoe kwenye aibu.
Baba, mateso ambayo yanamsumbua Baba, maibu ambayo yamekuwa yakimsumbua Baba, ondoa katika jina lako Yesu Kristo.
Ingia kati ya roho yao. Wape amani Jehova. Wape ushindi leo. Waone nguvu lako Jehova, kwa uwezo na kwa neema.
Baba, hata mashetani ambayo yanaweza kuwa yakimfuata Baba, I release in the name of Jesus Christ, Father.
Baba ambaye ni wewe ni Mungu, release your power upon my daughters, upon my daughters, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
I send the power of the Holy Spirit unto him, Father. I glorify your name that you heal his heart, Father.
Heal them wherever they are. Heal them into every corner they stand.
Baba, kwako Jehova.
In the mighty name of Jesus Christ.
Asante Bwana Yesu.
Number 3, pray for your mother.
Asante Baba.
Ombea mama yako sasa.
Asante Baba.
Kama uko na mama, ombea mama.
Asante Baba.
Mwambie mama yako Mungu amuokoe.
Asante Baba, nakabidhi mama yangu mbele yako Baba.
Ombea mama yako sasa.
Nakabidhi mama yangu mbele yako Baba.
Wachilia maombi juu ya maisha yake.
Baba, achilia nguvu yako kwake Baba.
Mama yangu, guza roho yake. Guza roho ya mama yangu.
Baba, guza roho yake Jehova.
Guza fikra ya mama yangu.
Baba, hata mabaya ambayo anafikiria Baba, ondoa katika jina la Yesu Kristo.
Guza mwili ya mama yangu. Wachilia uponyaji juu ya maisha yake. Wachilia nguvu juu ya mama yangu.
Magonjwa ambayo yanamsumbua huyu mama yangu Baba, naziondoa katika jina lako Yesu Kristo.
Wachilia uwezo juu ya mama yangu. Nyosha mikono wako Baba. Nyosha mikono wako Jehova.
Baba, nazikemea katika jina la Yesu Kristo Baba, naziondoa katika jina lako Yesu Kristo Baba.
Nyosha mikono juu yake Baba. Mupe uwezo wa kuishi. Mupe nguvu la kuishi. Mupe uwezo wa kuonekana.
Baba, mpe nguvu aishi Baba, mpe amani Jehova, katika jina lako Yesu Kristo Baba.
Mupe nguvu la kuendelea. Mupe amani juu siku ya leo. Muponye kwa mwili yake.
Ponya mama yangu Baba.
Muinue kutoka mashida.
Baba, mtetee Baba, mtetee Jehova.
Muinue kutoka kwa aibu. Baba, ponya mwili yake katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tetee huyu mama yangu Baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba, asante ukitenda, tutaamini jina lako Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, do it now in the mighty name of Jesus.
Baba, tutakushukuru ukimtendea katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, ni wewe tu Jehova unaweza.
Katika jina la Yesu. Number 4, I want you to pray for our people who stand with us.
Asante Rabi, asante Jehova,
As I speak, when I start for these four ladies, four ladies wherever they are, I believe they are in abroad. And I want to ask all of us to pray for them. These are wonderful mothers.
asante Rabi, ni wewe tu Bwana Yesu unaweza.
They are wonderful mothers as I love them. Baba, katika jina la Yesu. My God, my God,
Baba, katika jina la Yesu
This Father, because of the
remember these mothers, oh God, wherever they are in abroad.
Baba, tunaweka hawa mama wanne mbele yako Baba, uwakumbuke Jehova Jireh.
These are our mothers who stand with really power.
Baba, kumbuka hawa mama ambao wamesimama na kanisa yetu Baba, uwakumbuke Baba, uwatendee kwa maisha yao Baba.
They stand with this really power. They think about this really power. Oh my God, for whatever disturbing them, every situation where they are, every problem that they are passing inside, every disease, every sickness that are following them wherever they are.
Baba, wametufanyia mazuri Baba, wametutendea mema kwa kanisa yetu Baba. Baba, kila mahali yako Baba, uwatendee Baba. Magonjwa ambayo yanaweza yafuata Baba, nazikemea katika jina la Yesu Kristo.
My God, oh, raise your hand upon them. Raise your hand upon them.
Baba, nyosha mkono yako kwa hawa mama wanne Baba.
Touch their heart now.
Baba, chochote wanataka Baba uwape Baba.
Remove every darkness into their life. Remove every sickness to their life. Touch their life today, oh God.
Asante Bwana Yesu. Baba, touch their life Baba.
Remember them every corner, oh God. I will pray for them, oh God.
Guza mkono Yesu Baba.
I pray because of
Guza moyo yao
Baba,
Ladies,
Basi
wazidi hata kuona kanisa yetu Baba.
I pray because of these mothers. I pray because of them, oh God.
Baba, I pray for them in the mighty name of Jesus Christ, Father.
Remember them, oh Jesus. Remember them, oh Jesus. Stand with them there with their business.
I pray for them, Father, katika jina la Yesu Kristo.
Stand with their job, oh God.
Baba, wakumbuke Baba.
Stand with their family, oh God.
Baba, watetee Jehova.
Stand with their mothers and fathers.
Baba, simama na nyumba yao Baba, simama na watoto wao Baba, simama na familia yao Baba, hata kazi ambayo wanafanya Baba, simama nao katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini.
Stand with their boys and daughters. Stand with their life, oh God. Remember them every corner they are. My Father, my Father, remember them, oh God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Number 5, we want to pray for those all who are looking our YouTube.
Amen.
They are visiting our YouTube all the time, and we want to pray for them.
Amen.
And all of them who are with us in our WhatsApp, I believe that they are our people. Let us pray for them by this time. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Start it 1, 2, 3. Oh, my Father, my Father.
Our Father, Father, Lord,
Father, we thank you, Jehovah Jireh, for those who have
Ninawachilia hawa wote mikononi mwako,
for them, Lord.
been viewing our status,
wanaoangalia YouTube yetu,
The
Jehovah Jireh, in our YouTube, Father.
wanaoingia na sisi kwa WhatsApp, wanaosimama na sisi Mungu Baba, wanaoongezeka kwa YouTube, wanaoingia kwa WhatsApp yetu, wanaosimama na kanisa ya Real Power, wanaoongozwa na uwezo wako, wanaokumbuka hii kanisa popote walipo Mungu Baba, kwa hitaji ya maisha yao, kwa mateso
All those who have been nurtured through our prayers, Jehovah Jireh. Those who have touched by our prayers, Jehovah Jireh, may you bless them, Father. May you continue giving them hope, Father, for whatever they learn from our preaching, Jehovah Jireh. Baba, wakumbuke
Bless them,
wanaopitia, kwa aibu ambayo inawaandama.
Baba. Baba, hata wazidi kuona hayo yote tunaweka kwa YouTube, Jehovah Jireh.
Yesu, nyosha mikono wako, waongoze Baba mchana wa leo, wape uwezo popote wanapofanya kazi, wanaokula pale Uropa, wanaokuwa kula pale, ambayo wanakaa upande wa Palestina, ambayo wanakaa Iraq, ambayo wanakaa Lebanon, ambayo wanakaa upande wa Uropa.
Father, may you bless them, Father. Give them hope, Father. Father, protect them. And guide them, Father, in whatever they are doing, Jehovah Jireh. I prayed and I trust in the mighty name of Jesus Christ. Father, those who are in Qatar, those who are in the outside the country, Father.
Yesu, nyosha mikono wako Baba, wasaidie walio nchini Kenya, walio Tanzania ya Uganda, walio sehemu zote ya dunia, wanaoangalia YouTube yetu, wanaoingia kwa WhatsApp yetu.
Father, I glorify your name in the mighty name of Jesus Christ, Father. I prayed and I trust in your name, Father, that may you continue blessing them, Father. May you continue giving them hope in whatever they are doing, Jehovah Jireh.
Yesu, wasaidie Baba, wasaidie.
And in every time they are viewing our status, Father.
Jehovah, raise your hand upon them.
Fire them, Father.
Flow and flow upon them.
Father, they do good things in our status, Jehovah Jireh.
Reign in their life.
Do things in a good way,
Let
Open their
Father.
them be guided by the Holy
doors of blessing. Lord,
Give them, Father.
Spirit, Father, as they view our status, Jehovah Jireh.
raise your hand upon them and give them another life in the mighty name of Jesus.
May you give them a new life, Father.
Amen.
Thank you, Lord.
In the mighty name of Jesus Christ, I pray.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
And we not finish, and we want to pray once more for our church, Really Power.
Amen.
I want you to take your time to pray for this church.
Asante Bwana Yesu.
Anyone that have entered here, may the Lord remember him
Asante Rabi. Baba,
Amen.
and remember wherever she or he is.
utukumbuke Jehova.
In the mighty name of Jesus.
Kumbuka
My Father, my God, this is your church and this is your ministry.
Father, tumekuja mbele yako tena ya mwisho Baba, tunaamini jina lako Baba.
I pray that these are your people. I believe that wherever they are, oh God, even today they are not here.
Baba, tunaombea wale tunaoshiriki nao kwa hii kanisa yetu Baba, hata wale wanaokuja siku moja moja, Jehova, wakumbuke Baba.
Even those who are not here today, oh my Father, remember them, oh God. Stand with them, King of glory.
Kuna wengine wanakuja kwa hii kanisa yetu Baba na wanatoka Baba.
Open their doors, oh my Father. Heal them wherever they are. What they are asking for you, oh God, Lord, give them because they are your children.
Baba, uwanyoshe mkono wako kwao Baba, wakumbuke mahali wanapotoka Baba, wakumbuke Jehova, uwapee nguvu Baba, uwapee amani Jehova.
Wherever they stand in this wonderful time, Lord, remember them, oh God. Do something upon their life. Remember our ministry, oh God.
Baba, nyosha mkono yao kwako Baba.
Remember this church, Jesus of Nazareth. Remember this church, oh God.
Kumbuka kanisa yetu Baba, kumbuka kanisa yetu Baba.
Open doors of this church, oh God. Open business for this church, oh God.
Baba, fungua mlango zote ya hii kanisa yetu Baba.
Open blessing to this church, oh God.
Lord, I pray for this our church, Father.
Open healing to this church, oh God.
I pray for this our church, Father.
Open blessing to this church, oh God. Everyone who enter here, everyone who is inside, everyone who reaches this place, oh God.
Baba, unaweza ukatawala kwa hii kanisa yetu Baba. Tawala kwa kona kwa hii kanisa yetu Baba.
Remember them, my Father.
Baba, tawala kwa kila kona kwa hii kanisa yetu Baba.
Do something to their life. Do something to their situation.
Baba, hata mabaya ambayo yanakuwa yanatufuata kwa hii kanisa yetu Baba, nazikemea katika jina la Yesu Kristo Baba.
Do something again, Jesus. Raise your hand upon them, oh God. Remember them, O King of glory. Remember them, Jesus of Nazareth. Do it
Tunaomba Baba tukiamini
Kama ni nani
now in the mighty name of Jesus.
jina lako Jehova. Asante Bwana Yesu.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ I pray.
In the name of Jesus.
Amen.
I believe the Lord have done it.
Amen.
In the name of Jesus of Nazareth.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
And you, as you finished, pray for the people who are sick. Those are in hospital. I know there are many people today in hospital. They are crying if there's somebody can pray for them. This is the time that you may pray for them as we are people who think about them. Start it now and pray for healing. Call for healing upon their name. In the mighty name of Jesus. Baba, reach every hospital in Kenya. Every corner of the world.
Kila hospitali Baba, kwa nchi yetu Baba, kila mahali Jehova, kwa nchi yetu Baba, kila mahali katika ulimwengu mzima Baba, nyosha mkono yako kwa wale wenye hospitalini Baba, wamekuja kwako Baba, wanaamini jina lako Baba.
Mahala popote ambapo kuna wagonjwa. Kwa hospitali yote kona zote katika ulimwengu mzima. Nyosha mikono wako dadi. Nyosha mikono wa uponyaji. Nyosha mikono wa uponyaji. Lord, heal them. Lord, heal them. My God, heal them today.
Baba, wanatamani waponye Baba.
Let them receive healing today. May they receive healing today.
Baba, waponye Baba, ponya wote wagonjwa Baba, ponya wagonjwa wote Baba.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, rain your healing. Rain your healing.
Baba, in the mighty name of Jesus Christ Baba, tawala kwa
Rain your healing. Rain your healing.
Kila
Ponya
Rain your healing,
mahali Baba,
wagonjwa hao Baba.
oh, in their life.
Shuka Mungu
tawala katika kila hospitali
In the mighty name of Jesus.
uwatakase Baba,
Baba, uweze
In the name of Jesus.
uwaponye, ukawaponye
ukawaponya Baba.
In the name of Jesus.
Baba,
Ponya kila mtu Baba, ponya kila mtu katika hospitali ino Jehova.
Let them receive healing. Let them receive healing. Let them receive healing.
Ponya
Let them receive healing.
Baba, wanakuhitaji, wanakulilia Jehova.
Let them receive healing. In the name of Jesus. Thank you, my Father.
Asante Baba, wanataka uponyaji wako Baba.
Thank you, my God. Thank you.
Wewe tu Baba unaweza, unatenda Baba, ushatenda Bwana Yesu.
Kwa sababu umeitenda. In the mighty name of Jesus we pray. May the grace, Lord Jesus Christ, love of God,
Of the Lord Jesus Christ, the love of God,
And the fellowship of the Holy Spirit
fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
be with us forevermore. Amen.
Amen. As we finished, oh my disciple, nyinyi wote mlio hapo, mkiwa huko katika sehemu ya Amerika, Lebanon, Iraq, Iran, Saudia, Mungu awabariki na Mungu awaponye na Mungu awatendee mema. We are celebrating about you. If you are there, do continuously watch our YouTube, share, and also visit us in WhatsApp. Speak to us. You can even send your message in WhatsApp, and when we read it, immediately we shall reach out because of you. Thank you so much. Do it every now and then. We need 1,000 and thousands of people in our YouTube. Yeah, because there's something happen when we gather together as you watch and you share, then something will happen, and we shall continue and continue to do this work without fear. And also I believe that maybe wherever you are, the Lord has blessed you, and you think how to bless us also. You want to give 10%, you want to give your tithe. We are ready to receive it with humbling so seriously. We appreciate your gifts, your giving, and I believe that that is good, and we shall say thank you. And also we pray too much to you, and that's what we are supposed to do when we are inside in real power. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Shalom in the name of Jesus. Amen.